Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1 na kukaribisha katika kipindi cha Mizani. Hukujia sana siku kama ya leo tukiwa na mijadala mbalimbali inayoibua hoja na inayojadiliwa kwa mapana yake ili kuchochea maendeleo ya Tanzania, Afrika na hata nje ya mipaka. Na hii leo tutajadili mada muhimu, dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Ni jambo jipya kutokana na upya wake wa Tanzania, lakini katika dunia zilizoendelea ndiko dunia inaelekea huko. Tanzania imepiga hatua kubwa na ilikuwa ni ahadi iliyoanza katika mchakato wa kuisuka sheria yenyewe na hatimaye tume. Aprili 3, Tanzania iliandika historia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizindua tume yenyewe ya ulinzi wa taarifa binafsi. Imebeba dhana kubwa nyuma yake, na kipindi hiki tutajadili kwa kina. Utapata fursa ya kupiga simu hapo baadaye kuuliza maswali na kupata ufafanuzi ili uweze kuelewa dhana yenyewe ya ulinzi wa taarifa binafsi ni kitu gani na umuhimu yenyewe. Na kama umekutana na changamoto mahali, basi utauliza na utajua mkondo wenyewe unakuwaje. Kwa niaba ya Daktari Ayubu Rioba Chacha, mimi naitwa Amini Anton Mgeni na kukaribisha tuwe sote. Na hii leo tumewaalika wageni hapa studio ambao tutakuwa katika jopo tukijadili haya kwa kina, na ukipata taarifa kuhusu dhana yenyewe ya ulinzi wa taarifa binafsi ni nini, ni zipi, utafahamu kwa kina. Studioni tunaye mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, Emmanuel Lameck Mkilia, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Nashukuru sana. Naam, sambamba naye tunaye Bi Rachel Magege, yeye ni mwanasheria na mtaalamu wa ulinzi wa taarifa binafsi. Bi Rachel, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam, sambamba naye yuko Stephen Wangwe, yeye ni mkurugenzi wa usalama mtandao na mawasiliano kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na kama unavyojua, haya yote yanayojadiliwa yanatoka katika wizara yenyewe ambayo inasimamia habari, lakini pia na TEHAMA. Na kama unavyojua, dunia inapiga hatua kubwa sana na kila jambo linalofanyika hivi sasa limejikita katika TEHAMA, na watu huwa na taarifa zao binafsi zinahifadhiwa humo na zimekuwa na uhitaji mkubwa na zimefungamanishwa na masuala mengi ikiwemo uchumi na kila kitu katika dunia hivi sasa. Ni matakwa ya dunia na Tanzania ikiwa sehemu kuhakikisha kwamba inakuwa na sheria lakini na tume inayolinda sheria binafsi. Wataalamu watatuambia kwa namna gani inasaidia katika uchumi mkubwa ambao Tanzania inapiga mbiu kuelekea huko. Tutajadili haya. Lakini kabla ya kwenda huko, tuanze kwanza kuitazama mchakato wenyewe wa sheria na mpaka sasa useme kuwa na tume ulipitiaje? Kumradhi, ulipitiaje, lakini ulikuwa kwa namna gani? Nakumbuka ilikuwa ahadi miaka mingi iliyopita. Na tuanze na Stephen Wangwe ambaye anatoka wizara yenye dhamana yenyewe na ndio miongoni mwa waliokuwepo katika mchakato. Wangwe, tuanzie kwako kabla tujaanza kwa mkurugenzi mkuu, maanake wewe ulikuwa kwenye mchakato na najua umepitia hatua kubwa mno. Karibu sana, tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru kwa hii nafasi. Swala la ulinzi wa taarifa binafsi kwa nyuma, siku za nyuma limeanza kama haki ya kulinda haki ile ya binadamu, haki ya faragha, ambapo mwaka 1945 kulikuwa kuna tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kwamba kila mtu ana haki yake ya faragha na haki yake inapaswa kulindwa. Lakini tukienda kwenye teknoloji sasa, ambapo ile ulinzi wa taarifa binafsi ilianza mwanzoni kabisa mwaka 1981 ambapo Baraza la Ulaya waliandaa mkataba namba 108 ambapo walisema kwamba hizi taarifa zinatakiwa zilindwe, lakini sasa hao walianza kulinda kwenye mifumo. Kwa walivyotoa huo mkataba baada ya miaka 4 mwaka 1985 mnamo Oktoba ndio mkataba huo ukaanza kufanya kazi, kwa maana ukawa operational. Lakini baadaye teknolojia ilivyokuwa inazidi kuongezeka, likawa sasa sio swala la labda Baraza la Ulaya peke yake. Hata upande wetu sisi kuna jumuiya ambazo tuko tumeunganishwa moja kwa moja. Kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo mwaka 2008 waliandaa mwongozo wa sheria za usalama mtandao, ambapo pamoja na mambo mengine walielekeza nchi wanachama waweze kutunga sheria tatu za msingi za usalama mtandao, ambazo hizo sheria tatu za msingi ni sheria ya makosa mtandao, sheria ya miamala ya kielektroniki na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini kwa upande wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC, mnamo mwaka 2012 tulitengeneza sheria za mfano za usalama mtandao, ambapo tulitengeneza hizo sheria tatu hizo, na kila nchi mwanachama akaelekezwa kwamba waweze kutunga hizo sheria katika nchi zao. Alafu mwaka 2014 katika ile Umoja wa Afrika, zamani ilikuwa ni jumuiya lakini baadaye ikaja tukua umoja.
Naam.
Kuna ule mkataba sasa wa Umoja wa Afrika kuhusu usalama mtandao na ulinzi wa taarifa binafsi ambao ulisainiwa mwaka 2014 mwezi wa 6 katika nchi ya Guinea Ikweta. Kuna mji unaitwa Malabo. Ndio maana pia inafahamika kama mkataba wa Malabo.
Kama mkataba wa Malabo. Naam.
Yes. Kwa hiyo katika huo mkataba wa Malabo imeelekeza kwamba kila nchi iwe na sheria tatu, na pia imeelekeza kwamba katika zile sheria tatu ile ulinzi wa taarifa binafsi isimamiwe na chombo ambacho ni huru, dedicated na independent na hiyo taasisi. Kwa hiyo kwa nini hii mikataba imekuwa ikitengenezwa na ikiwa inaelekeza katika hizo sheria tatu?
Naam.
Hii anga ya mtandao kidhana yenyewe haitambui mipaka ya kijiografia. Ndio maana kwa mfano tukiwa tuna chat kwenye, nitatoa mfano kwenye WhatsApp, labda wewe upo let's say uko nje ya nchi yoyote, na walioko Tanzania ni ngumu kujua wewe uko wapi.
Naam.
Yaani ile experience ni seamless. Sasa mazingira ya kimtandao yako hivyo. Kwa hiyo wakaona kwamba inawezekana ili kosa likawa kosa Tanzania alafu ukaenda Uganda lisiwe kosa. Kama unavyofahamu kwenye sheria, kosa ili liwe kosa inabidi liwe kote kote liwe kosa. Kwa hiyo ndio maana wakatoa mwongozo ili at least kwamba ikitokea kuna nchi sita zimehusika katika uhalifu fulani kwenye mtandao, basi mtu aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Hatua.
Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ina maana sisi katika kulinda ile anga ya mtandao ilibidi lazima tu abide, na katika ku abide ndo tukawa tunalazimika kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini pia ni utekelezaji wa katiba yetu kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ibara ya 16 ibara ndogo ya kwanza na ya pili inatoa haki ya faragha kwa kila mwananchi. Lakini kwenye ile ya pili ndogo inasema serikali itaangalia namna gani ya ku exercise hiyo. Lakini kwa wenzetu pia upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye katiba yao ile ni ibara ya 15 ambayo ni the same kwenye ya kwanza inatoa ile haki ya faragha, na kwenye hii ya ndogo ya pili inaeleza namna serikali itakavyofanya. Na ndio maana utaona hii sheria ilikuwa inahusisha pia na upande wa Zanzibar.
Pande zote mbili.
Yes. Lakini pia ile ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25 katika ibara ya 61B imeeleza bayana kwamba tutatunga sheria mahususi ya kuimarisha usimamizi wa takwimu, lakini pia na kulinda taarifa binafsi za watu.
Kwa hiyo kwenye ilani wanasema hii imeisha.
Yes, kwenye ilani wanasema imeisha.
Haya.
Yeah, na pia kwenye sera yetu ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 ambayo tuko kwenye hatua ya kuihuisha, ila ukiangalia katika kipengele cha 3.6 inaelekeza kwamba katika usimamizi wa sekta ya TEHAMA ni muhimu iwepo sheria mahususi ya kuweza kulinda taarifa za watu. Yeah, kwa hiyo ukiangalia haya ni maelekezo ambayo tulikuwa tumejipangia kama serikali, lakini pia ni maelekezo ya kidunia kwa sababu sisi sio kisiwa. Na pia kuna advantage kubwa sana ya kwenye uchumi wa kidijitali. Kama ambavyo nilieleza mwanzoni kwamba zamani ilikuwa ni issue ya haki za binadamu.
Naam.
Lakini teknolojia inavyokuwa, kuna kitu kinaitwa uchumi wa kidijitali. Na sasa hivi tayari tumeupitisha mkakati wetu wa uchumi wa kidijitali ambao ni wa miaka 10 kuanzia mwaka 2024 mpaka 2034. Kwa hiyo katika huo mkakati ukiangalia taarifa binafsi ndio kama vile tunasema mafuta ama oil. Yani ile ndio inatengeneza sasa uchumi wa kidijitali ukawe wa thamani. Kwa hiyo katika kutunga hii sheria, maana yake Tanzania sasa inatengeneza jamii ya wastaarabu, lakini pia inatoa fursa kwa Watanzania ambao wapo Tanzania wanaweza kwenda kuwekeza katika nchi ambazo ziko katika hizo tunaita dunia ya kwanza.
Naam.
Kwa sababu bahati mbaya wale kupitia zile kanuni za ulinzi wa taarifa binafsi za Umoja wa Ulaya wanazuiwa kuwekeza ama kuruhusu wawekezaji kutoka katika nchi ambayo haina mfumo wa kisheria wa kulinda taarifa binafsi za watu.
Katika nchi ambazo hazija
Kwa Kwa sisi by having this sheria ina maana kwamba watu wetu wanaweza kuwekeza kule, lakini pia wale wa kule wanaweza kuja kuwekeza hapa nchini.
Unaweza kuja hapa.
Kwa hiyo itaongeza fursa za kiuchumi na italeta technology transfer na manufaa mengi ambayo yanatokana na maendeleo ya teknolojia.
Tutalitazama sana hilo kwa sababu pia najua Rais siku mbili zijazo atakuwa na safari Korea, na dhana kubwa aliyosema ni kuifungua nchi na kiruhusu wawekezaji kuja ndani, na tutaizungumza hiyo kwa namna gani hii kuwepo itasaidia kusukuma uchumi, lakini pia kuongeza imani kwa wawekezaji kwamba tunakwenda katika taifa ambalo litajali, si tujali, lina vyombo ambavyo vinalinda taarifa binafsi. Nakushukuru kwa kuanzia hapo, tutarudi baadaye. Turudi kwa dada Rachel. Hizi taarifa binafsi ni zipi zinazozungumziwa hapa? Karibu.
Asante sana Bwana Amini, asante sana. Nitazungumzia kwa urahisi sana kwa sababu ninaelewa kwenye masuala ya kidijitali, masuala ya taarifa binafsi, kunaweza kukawa na lugha ambayo inaweza ikawa ni ngumu kidogo kwa baadhi ya watu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo mimi waga napendaga kuzungumza kwa kiurahisi.
Naam.
Tunaposema taarifa binafsi, tunazungumzia kwanza yule muhusika mwenyewe. Utasikia kuna sehemu kwenye sheria na hata sheria yetu ya ulinzi wa taarifa binafsi inamzungumzia, wanasema kwa Kiingereza a data subject, ambaye ni muhusika wa taarifa. Kwa hiyo tukianza we mwenyewe kama muhusika, hata wewe Bwana Amini, taarifa binafsi kuna mifano tofauti: sura yako, sauti, jina, anwani, taarifa zako za kuzaliwa, majina ya wazazi wako na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo ziko nyingi na huwa zinagawanywa kwenye makundi tofauti.
Naam.
Wataalamu wa masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi wengi wanajuaga namna ya kuzigawanya, wanasema kuna sensitive information, kuna general information.
Naam.
Kwa hiyo mimi nazungumzia tu kwa kiurahisi hivyo, na hizi taarifa zote na zingine nyingi ambazo nitatoa mifano ndio hizi ambazo sheria hii na tume, tutakapokuja kusikia zaidi kutoka kwa tume, wanafanya kazi kuzilinda. Sasa mtu anaweza kauliza, kwa nini tuzilinde hizi taarifa?
Naam.
Sauti yako, picha yako, anwani yako, mwaka wa kuzaliwa, kwa nini tuzilinde hizi taarifa? Tunasema kwamba kuna umuhimu wa kulinda hizi taarifa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vibaya ambavyo vinaweza vikatokea kupitia tu taarifa zako.
Naam.
Tunasikia tukizungumza labda kwa mataifa mengine makubwa makubwa, mambo ya vita nini, kupitia hata barua pepe mtu anaweza kaanzisha vita, barua pepe tu. Ndio, kwa hiyo tunasema kwamba tunalinda taarifa binafsi kwa sababu tunamlinda huyo mtu muhusika mwenyewe, tunamlinda dhidi ya asidanganywe, asitapeliwe, taarifa zake zisitumike kufanya makosa ya kijinai, kwa sababu tunajua kwamba mtu anaweza akatumia taarifa yako, picha yako, akafanya kitu ambacho kikawa hakiendani na sheria. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vichache, na nimependa sana haya mazungumzo na hata hii mada, kwa sababu tunapozungumzia taarifa binafsi na kumlinda muhusika mwenyewe, ni muhimu tujue tunalindaje taarifa zake, ana haki gani huyu muhusika.
Naam.
Kuna mifano mingi, nitataja tu miwili mitatu.
Karibu sana.
Muhusika wa taarifa binafsi, a data subject, ambapo ni sisi wote, ana haki kwa mfano ya kujua taarifa zake zinapochukuliwa zinaenda wapi na zitatumikaje.
Naam.
Ndio. Kwa hiyo ni muhimu sana tunawaelezea watu wengi, hata kwa wanasheria tunapoongea na watu baadhi tunawaelezea kwamba ni muhimu ujue popote unapoenda, mtu akiomba taarifa zako, jina lako, akitaka kujua hiki na hiki na hiki, ni muhimu kuuliza.
Naam.
Na tunawatia sana moyo watu, ulizeni maswali. Hakuna kosa wala hujafanya kitu kibaya, uliza. Unahitaji kujua umri wangu kwa ajili ya nini? Hapa nimekuja tu kwa ajili ya kumwona mtu fulani, nitaandikisha jina langu na nilipotoka, umri unahitaji kwa ajili ya nini? Kwa hiyo nawatia sana moyo wote, hata watu ambao wanasikiliza, tuulize maswali. Haki nyingine ambayo anayo muhusika, hii haijazungumziwa sana, lakini tunasemaga haki ya kusahaulika.
Naam.
Maana yake nini? Mkusanyaji wa taarifa, mtu ambaye atakusanya hizo taarifa na kuna mchakataji, tutazungumzia hizo zaidi, maneno makubwa makubwa, lakini anapokusanya taarifa zako huwa anakuwa na lengo.
Naam. Naam.
Kuna vitu tofauti, kuna utafiti au kwa ajili ya kuendeleza uchumi, kuongeza huduma labda kwenye jamii fulani. Sasa hizo taarifa zitakapochukuliwa na zimechakatwa na zimetumika na lengo limeshatimia, Ni muhimu sana kwamba hizo taarifa pia kuwe na mfumo wa kuzifuta au kuziondoa, maana kazi imeshakamilika. Ndio tunaposema hapo haki ya kusahaulika. Lakini pia hata kiubinadamu, nilishawahi kuwa na mazungumzo pia na wenzangu. Kwa mfano umetenda kitu au umefanya kosa na ukaja kurekebisha, hata kama ni kukamatwa labda na traffic, vitu kama hivyo, na umeshafanya na umetii na kosa limeshaisha, una haki ya kusema kwamba vitu fulani kama hizo taarifa zifutwe.
Naam.
Tunaangalia pia na mfumo wa sheria ukoje, lakini pia kuna hiyo haki ya kusahaulika. Kuna haki ya kubadilisha pia taarifa. Unaweza ukawa leo umetuma taarifa fulani, tutumie mfano wa kawaida tu, hata picha.
Naam.
Umeenda kwenye tamasha fulani, wamekuomba kwenda kuongea au kwa ajili ya kusambaza taarifa za mzungumzaji fulani, umetuma picha fulani, baadaye unaweza ukaiangalia ukasema hapana, hiyo sijaipenda, naomba muibadilishe, tumieni hii. Hiyo pia ni haki yako kabisa, na yule mtu aliyekusanya taarifa yako au kuichakata lazima akutii wewe, kwa sababu hiyo ni taarifa yako. Ya mwisho kabisa kuna haki ya mwisho kabisa kuna haki pia ya ridhaa.
Naam.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana na ni kitu ambacho lazima tuendelee kukizungumza, tuimbe, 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 watu waelewe. Lazima umueleweshe huyo muhusika kwamba ninahitaji ridhaa yako, naomba ruhusa yako kutumia picha yako, kutumia sura yako.
Kutumia.
Tunapoenda kwenye mashughuli, kwenye maharusi, kwenye masend off, tunapiga piga picha, tunachukua selfie, umempiga mwenzako pembeni, unaenda kuirusha kule. Sawa, tumekuwa na muda mzuri na vitu kama hivyo. Yaani hapa itokee tu siku mtu afungue kesi mahakamani ndio tutajua ukubwa wa masuala ya ridhaa. Tunapoenda kwenye mikutano pia sawa, kuna wapiga picha, waandaaji wengi wa shughuli tunawaambia hakikisheni kwamba umemwelewesha huyo mtu kwamba unapoingia kwenye mkutano fulani picha yako itapigwa na video. Na sawa, kuna mifumo mingi, labda inaweza ikapigwa kwenye screen au inaweza ikaandikwa sehemu, lakini kuwe na nguvu zaidi inayowekwa kwenye kumwelewesha mtu kwenye kutoa ridhaa.
Naam.
Asante sana.
Tutajikita zaidi hapo kwa sababu wengi wanadhani taarifa zimewekwa labda ni kulinda upande wa serikali, lakini hawajui kwamba hizi ni taarifa za watu wenyewe, sisi watumiaji.
Ndio. Ndio.
Umenikumbusha hizo, mara nyingi watu wakienda kwenye shughuli sasa hivi kumekuwa na wanaitwa ma MC wale wanarekodi. Sasa kwenye shughuli watu wana shangwe kupita kiasi, na mwingine ameweka mbili tatu anacheza anavyojua yeye, lakini anaweza kushangaa kesho akiamka Jumatatu picha zile zinasambaa katika mitandao bila ridhaa yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo nayo ni kosa, tutayazungumza sana hapo.
Ndio.
Yeah, mimi nilikuwa naomba niongezee hapo kidogo kwenye hili swala la hiyo ridhaa ama consent.
Karibu sana, karibu. Naam, naam,
Ni kweli kwamba hiyo ni haki ya msingi kabisa ya huyu mhusika wa taarifa ambaye ndio data subject.
naam,
Lakini pia taasisi hii ambayo imeanzishwa inakuja kusimamia yule ambaye anazikusanya zile taarifa.
naam,
Na kikubwa ambacho kinafanyika katika ile sheria ni kwamba kuna misingi 8 ya ulinzi wa taarifa binafsi, ambapo ya kwanza kabisa inaitwa kwamba lazima ufanye iwe lawful and fair, kwa maana kwamba lazima iwe kwa mujibu wa sheria, lakini lazima iwe fair.
naam, naam, naam,
Wanaposema fair ndio alichokuwa anaongea mwanasheria kwamba lazima iwe kwa maslahi ya yule mhusika wa taarifa, it at his interest, ndio hiyo maana ya fair.
naam, naam,
Lakini pia lazima iwe for a specific purpose. Yaani kwa mfano wewe uwezekano unahusika na masuala ya kodi, alafu kaja kuuliza mikabila.
naam,
This kabila what will it, umeona eh?
naam,
Lakini pia lazima iwe adequate kwa ajili ya makusudi ambayo wewe umepewa kwa mujibu wa sheria. Let's say wewe una kusanya una mwattend mtu kwenye hoteli yako.
naam,
Unataka taarifa zake ili labda umhudumie aweze kupata accommodation.
naam.
Sasa unaanza kumuuliza labda hali yake ya kiafya. But hali yake ya kiafya haina uhusiano na kile huduma unampa. Kwa hiyo ile sasa inakuwa hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Ina maana kwamba wale wanavyosimamiwa wanasimamiwa wazingatie ile misingi, wasiende nje ya pale. But also hii issue ya kuhifadhi vitu, kuna muda specific. Kwa mfano mambo ya fedha yanakuwa na muda specific, ili ikitokea tunafanya labda vyombo vinafanya uchunguzi, at least wapate zile taarifa.
Tuweze kuwa na kumbukumbu muhimu.
Yes. Lakini pia mambo ya afya na yenyewe kutokana na ile tasnia kuna muda specific. Kwa hiyo yule ambaye anazikusanya zile taarifa na kuzichakata anapewa muda ule specific kabisa, kwamba usizidishe huu muda. Alafu sasa kuna a specific hiyo msingi ambao wanasema lazima uzingatie haki za mhusika wa taarifa. Amegusia kidogo sana dada yangu hapa, lakini zile haki ziko nyingi, na hata ukienda kwenye sheria is a part kabisa zimeeleza vizuri kabisa kwamba wewe leo hii Hii ambayo amesema haki ya kusahaulika, of course ni hiyo ni wenzetu wa magharibi wanaitumia, lakini sisi kwetu huku tunasema kwamba unaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuwaambia wafute taarifa zako kwenye yeye, kwa sababu amekusanya taarifa zako, una haki ya kuweza kuzi update.
Naam, Naam. Naam.
Maana lazima ziwe muda wote, lazima ziwe sahihi na ziwe zinaenda na wakati.
Naam.
Kwa hiyo wakati ule sasa, aidha unaweza ukabadilisha picha ukaweka picha ambayo ni nzuri, lakini pia unaweza kumwambia mimi taarifa zangu sitaki kwenu huko. Labda mimi nilikuwa natumia Vodacom, but I'm not used to tena mtandao wa Vodacom. Naweza nikamwambia Vodacom, bana, mimi taarifa zangu mimi sitaki ziwe kwenu. Hiyo ni haki kabisa ya yule mhusika wa taarifa. So wana haki nyingi ambazo ni muhimu sana wazifahamu. Kwa hiyo sheria inakuja kama vile kuwapa nguvu wananchi ambao ndio watumiaji.
Wananchi.
Ukipata huduma yote lazima wakuchukue taarifa zako.
Naam.
Unaenda labda unataka huduma ya afya, lazima wachukue your details, sijui pressure, sijui temperature na nini na nini.
Lazima achukue taarifa.
Sasa wewe ambaye wanachukua taarifa zako, hii sheria ndio imekuja kwa ajili yao.
Naam.
Hawa wengine hawa ambao ni wakusanyaji na wachakataji, hawa sasa ni ambao kwa sababu wenyewe ndio wanakusanya, kwa ndio wanasimamiwa, kwa sababu mwisho wa siku taarifa wanazo wao. Kwa hiyo kuna msingi mwingine unasema data safety, kwamba usalama wa zile taarifa, kwa kuwa uko katika custody yake yule aliyekusanya, anawajibika yeye.
Naam.
Ikitokea chochote kama taarifa zimetoka kwenye mikono yake, basi yeye anawajibika. Na msingi wa mwisho ni msingi wa tunasema transborder flow, kwamba taarifa zinavyoenda nje ya nchi, zinazovuka mipaka ya nchi, kuna utaratibu wake.
Zinazovuka mipaka sasa.
Kuna utaratibu wake kwa sababu hawa wenyewe ambao wanapewa restriction ya kuja kuto kuwekeza katika nchi ambayo haina mfumo wa kisheria, hicho ndio kitu cha msingi, kwamba sasa taarifa zetu zikiwa zinaenda kule na zikitoka kule zikiwa zinaenda kwenye nchi nyingine zitakuwa zimelindwa. Kwa hiyo hiyo ndio basis kwamba sasa ukiwa na mfumo wa kisheria then wawekezaji they are comfortable, wanajua kwamba hata taarifa za watu wao zikija hapa kwenu, namna ambavyo zitatoka kutoka kwenye nchi hii kwenda nchi nyingine zitakuwa ziko salama kabisa.
Zinalindwa, ziko salama. Na wengi wanajua hicho ndo wanachokitaka kwanza, kwamba kwa namna gani faragha yetu inalindwa na taratibu zinalindwa.
Exactly.
Tutalizungumza hapo. Kuna mtu hapa ananong'oneza anasema unakwenda nyumba ya wageni unaulizwa kabila Mhehe inahusiana nini? Tutajua hiyo baadaye kwamba inakwendaje.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Na tarehe 3 Aprili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya tukio muhimu na kutangaza kwamba sasa tuko salama ama hatuna deni kwenye swala la kulinda sheria binafsi. Na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ilianza rasmi, na walikuwa kama ni askari wa mwavuli walioanzia saiti kabisa, kwa sababu mambo yalikuwa yanakimbia. Mkurugenzi mkuu yuko hapa, nilikuwa nimemweka kwanza, tutarudi kwake. Mmeanza moja kwa moja, ni kama vile mtoto alianza kutembea moja kwa moja, kwa sababu dunia inakimbia na mlipewa wajibu mkubwa. Tuanzie, mlianzia wapi na pengine hivi sasa mambo yanakwendaje?
Asante sana Bwana Amini mtangazaji.
Naam.
Siku ya tarehe 3 April mwaka huu ndio tume ilizinduliwa, lakini kimsingi sheria hii ilianza kufanya kazi toka tarehe 1 Mei mwaka jana, na ilivyoanza manake ni kwamba sheria na kanuni zilikuwa ziko tayari, na mwezi wa 6 ndio tulianza kujimobilize kwa sababu tume ilianza hizi michakato yote ya kisheria na nini.
Naam. Naam. Na kanuni.
Ndio maana tunaye hapa Injinia Wangwe, yeye anajua chimbuko lake toka tulivyokuwa tunaanza.
Naam.
Na hapo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani tume ilianza kujengwa miaka mingi, lakini na misingi yake ikiwa imetoka kwenye katiba yetu ambayo tunaita ni sheria mama.
Naam. Naam.
Na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 5 tume ilianza rasmi. Mwezi wa 6 na mimi nilijoin. Kwa hiyo tukaanza, kitu cha kwanza ambacho tulikifanya kwa kipindi hicho mpaka ilipofikia tarehe 3 Aprili, kwanza ilikuwa ni kuijenga taasisi, kutengeneza taasisi iweze kutekeleza majukumu yake.
Naam.
Utakumbuka kwamba taasisi ikiwa mpya kuna mambo mengi hapo. Jambo la kwanza ni kujenga taasisi, uwe na mifumo, uwe na watu wa kufanya kazi, utengeneze nembo, utengeneze akaunti, utengeneze posta na ni box la posta na vitu vyote, ambapo mtu akifika anaona tuna identity ya tume kwamba hapa tume inafanya kazi. Na katika hatua hiyo ndipo tume pia ilipata nafasi ya kupata ofisi zake kwenye jengo la UCSAF, ambapo kwa sasa ndio tunafanyia kazi hapo katika zile hatua za awali za kuanzisha tume.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia mambo makubwa sana ambayo tuliangalia wakati tunaanza. Mojawapo ilikuwa ni hilo, tuhakikishe taasisi ina uwezo sasa kuanza kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, na tulilifanya hilo. Lakini jambo la pili ambalo tunaendelea kulifanya kwa nguvu nyingi kwa sasa, kwa sababu hilo la kuanzisha tume tumeshafanikiwa kwa kiwango kikubwa, na ndio maana leo tuko hapa tunaongelea tume ambayo tayari inafanya kazi, na hapa tunaongelea majukumu yetu ambayo tunayafanya. Jambo la pili sasa tunaliweka katika kama maeneo matatu, lakini kimsingi ni elimu kwa umma, na ambalo ndio nitakalolielezea kwa kiwango kikubwa kidogo hapa. Na jambo la tatu litakuja swala la udhibiti, au tunaweza tukaita ni compliance ya hawa sasa watu ambao tunaongelea katika hayo makundi matatu, kwamba tuna huyu data subject ambaye ni mhusika mwenyewe wa taarifa, na hawa wachakataji na wakusanyaji wa taarifa. Sasa wanatakiwa sasa wa comply, yani wafanye kwa mujibu wa sheria inavyowataka wafanye na zile taarifa ambazo watakuwa nazo. Na jambo la nne tutahakikisha sasa, kwa sababu tutakuwa tumeshakuwa na watumishi kama ulivyosema, dhana hii ni mpya. Na ukiangalia ukiwa unaongelea Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, kama halitaeleweka vizuri, unaweza usipate picha kubwa sana, lakini ni jambo kubwa sana na ni mtambuka. Kwa maana ya kwamba utaongelea mambo yanayohusiana na mhusika mwenyewe na athari zake pale faragha yake inapokuwa haijatekelezwa inavyotakiwa. Lakini utaangalia, tunaongelea habari ya uchumi wa kidigitali, utaangalia mahusiano kati ya nchi na nchi. Tunaongelea pia masuala ya hizi taarifa zinapokuwa zinatoka ndani ya nchi na kwenda kwa ajili ya nchi nyingine, lakini zikiwa zinalenga kuhakikisha kwamba zinafanyika katika mazingira ambayo yanazingatia usalama huo. Kwa hiyo hata wataalamu ambao tunakuwa nao pia wanatakiwa kujifunza na kuwa na uelewa wa kutosha. Lakini hatua ya mwisho, tukiwa tumeshakomaa kwenye hili jambo na wote tukawa tunajua, jamii ikiwa inajua wazi kwamba faragha yangu ni muhimu, wakauliza hayo maswali kama unauliza bwana, kabila lako ni nini ili nikupe malazi, unatakiwa uulize kuna mahusiano gani kati ya kupewa malazi na kabila langu.
Na kabila langu.
Sasa hapo tutaona kwamba wahusika wa taarifa binafsi sasa wanaelewa haki zao kuhusiana na jambo hilo. Sasa narudi kwenye jambo ambalo tunalifanya sasa na malengo makubwa tunayoyaangalia katika elimu kwa umma. Katika elimu kwa umma napo tunaweza tukagawanya katika maeneo makuu matatu. Kuna elimu kwa umma kama hivi tunavyofanya sasa. Tunataka wale ambao ni wahusika, ikiwa ni pamoja na sisi hapa tuliokaa. Ndio tukisema sisi wahusika wa taarifa binafsi, na mimi nina faragha, kadhalika na wenzangu pia wana faragha, ambao wasingependa faragha yao ikavunjwa na ikaingia mtaani. Kwa hiyo wakajua haki zao, jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili la muhimu sana hapa ni kwamba tumesema kwamba tulishaandaa mfumo kwa ajili ya kusajili wakusanyaji na wachakataji wa taarifa. Hapa unaweza kuona kuna categories nyingi tunaziongelea, lakini kimsingi the bottom line tunakuwa tunaangalia nani anakusanya taarifa na nani anachakata. Inaweza kuwa ni taasisi ya serikali au taasisi binafsi, na wao wakajisajili kwenye mfumo huo kama wakusanyaji na wachakataji, na tume itawapa certificate. Hiyo certificate inaonyesha kwamba katika shughuli zao zote wanazofanya wanazingatia maelekezo ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi inavyoelezea. Na hili ni muhimu sio kwa tume tu, ni muhimu na kwao pia. Manake katika uchumi huu wa kidigitali tunaouongelea sasa ni kwamba uchumi wa kidigitali itafanyika jitihada nyingi za ubunifu wa nini wa kila kitu katika watu kufanya biashara na kuhakikisha wanawafikia wateja wao kiurahisi kwa kutumia teknolojia. Lakini ubunifu huo wote, hatua ya mwisho wanayemlenga ni huyu muhusika wa hizo taarifa binafsi ili aweze kuhudumika. Sasa unaweza ukaona sasa hivi kuna service nyingi sana zinazotolewa kwa njia ya kidigitali. Lakini ukitaka kupewa hizo huduma utaombwa, naomba kitambulisho chako cha NIDA. Katika hali ya kawaida mwananchi anaweza akaona kitambulisho cha NIDA ndio kitu pekee kinachoniwezesha mimi kufanya huduma.
Kupata huduma nyingi.
Lakini kimsingi kinachoendelea, Kuna taarifa nyingi na mifumo mingi inayofanya kazi nyuma ya kile kitambulisho tu kwa ajili ya kinachofanyika pale kwenye kile kitambulisho ni utambuzi tu wa kwako, lakini hizo huduma zote zitakazotolewa taarifa zake zinakuwa nyuma ya wewe. Na hiyo sasa ndio tunapoongelea mahospitali, unapotoa taarifa zako kuhusiana na zinapoandikwa zile taarifa za hospitali na unavyohudumiwa, pengine taarifa zako zinapelekwa India kwa ajili ya kuchakatwa. Hapo ndio unapotaka uridhie. Na wakati huu tunapoongelea sasa hivi kwenye hizi sekta, unaweza ukakumbuka kwamba sasa hivi Tanzania tuko katika mchakato wa kuhakikisha mifumo inasomana. Na ukiangalia kwa sasa kuna issue tunaiongelea ya jamii namba, maana yake NIDA inaanza. Kwa hiyo utambuzi utaanzia kwenye NIDA, na ndio maana kwa huku nyuma unaona tunaunganisha mfumo wa RITA na NIDA ili utambuzi ukamilike. Na hizi huduma jamii, hizi jamii pay au nini zinazotokea, maana zinamhudumia mtu huyu ambaye tunamuongelea, na utambuzi wake sasa unafanyika kwenye hii mifumo yote inayochakata hizo taarifa. Sasa tunachokiongelea hapo, mifumo hiyo yote, wale ambao wanahusika na ile mifumo ni kwamba wahakikishe wanalinda faragha ya hizi taarifa za watu zinazozunguka ili umhudumie huyu mtu. Utakumbuka tulikuwa tunaongea pia kwamba kwa jitihada hizi unaweza kuwa unaumwa na ukachukua kwenye hospitali moja, let's say Benjamin Mkapa Dodoma, wakakuskani ile CT scan, taarifa zako zikawa kwenye mifumo ya hospitali kwamba unatakiwa kutibiwa. Lakini kwa bahati mbaya ikaonekana ile huduma au utaalamu unaotakiwa zaidi inatakiwa iwe Muhimbili. Kumbuka Muhimbili pia kuna CT scan. Sasa katika mifumo hii, kwa taarifa zako zile binafsi, tunategemea kwamba ukifika Muhimbili kwa kutumia kitambulisho chako na mifumo ile ya afya ya nani, Wizara ya Afya, ukifika pale zile taarifa ulizoziskani Benjamin Mkapa ndio zitumike wewe kutibiwa. Na ikitokea hiyo, maana yake ni kwamba hii mifumo inatakiwa iwe ni salama, na hizo taasisi zinazotumia hiyo mifumo ziwe zimejisajili kwenye Tume ya Ulinzi Binafsi na kuonyesha kwamba taarifa hizo wanazozichukua ni kwa ajili ya kukupa matibabu peke yake. Na kwa kufanya vile, maana yake kinachotokea sasa, mimi ninayehudumiwa nikifika pale nikakuta kuna hiyo certificate kwamba hawa watu hizi taarifa wanazozichukua ni kwa ajili ya kunihudumia tu katika matatizo yangu ya kiafya, mimi najenga trust. Ni vivyo vivyo itafanyika kwenye taasisi nyingine, iwe kwenye mabenki, iwe kwenye nini. Maanake sasa hivi service nyingi zinazotolewa zinatolewa kwa mifumo, na ndio maana tunaona huu umuhimu sasa wa hizi taasisi kuhakikisha kwamba zimejisajili, na sisi tukiwa tunaendelea kwenye elimu kwa umma, tuelimishe watu haki zao za kimsingi, na wachakataji na wakusanyaji nao waelewe umuhimu wa jambo hili la kulinda faragha kwenye mifumo yetu ambayo tunaendelea nayo. Na pengine zaidi tunapoendelea kukua zaidi, tunaangalia kiteknolojia kwamba mifumo yote iwe security by design, lakini pia iwe privacy by design. Yeah, kwa kifupi naweza nikaeleza. Sasa tumefikia hapo na tunatamani tukiwa tunaenda hapo sasa tuende kwa pamoja ili tuweze kuijenga Tanzania inayojali utu, inayojali haki za binadamu na inayojali faragha za watu, jinsi tunapoingia kwenye uchumi wa kidigitali kama alivyoelezea injinia wangu.
Naam, mtazamaji, kama umetufuatilia kuanzia mwanzo, sasa unaweza ukawa na msingi wa kuelewa kwamba inapozungumzwa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, dhana yake na falsafa yake ni nini hasa.
Asante sana.
Na wakati mazungumzo yanafanyika hapa, unaanza kupata kumbukumbu ya vitu vingi ama sehemu nyingi ambazo umekwenda kupata huduma ukahitajika taarifa zako binafsi. Na nikisema hivyo, wengine waliokutana na changamoto wanaanza kukumbuka kwamba nilipita mahala kadha kadha, kulikuwa na changamoto fulani ya taarifa zangu. Na umeanza kuelewa kwamba tume hii kazi yake ni kulinda taarifa zako binafsi wewe, na una haki ya faragha. Nakumbuka sana tarehe 3 Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba ingekuwa mambo ya faragha yako hadharani, basi mambo yangekuwa mengine. Na ndivyo ilivyo. Na hata ingekuwa faragha za kiuchumi za mambo mengine ingekuwa hadharani, mambo ingekuwa mengine. Tu unapita tu mtaani mtu anajua Amini ana kiasi kadhaa katika benki fulani, basi mambo yangekuwa mengine. Kwa hiyo hizo zote zinalindwa na mifumo na sheria, na tume hii hasa iko hayo. Mkurugenzi mkuu, nirudi kwako.
Ulivyozungumza hasa hawa ambao ni wakusanyaji taarifa, na tunajua wengi wanaendelea na mageuzi makubwa Tanzania inayoenda hivi sasa ya kidigitali. Kila kitu hivi sasa kinapelekwa kwenye mfumo. Mtu amekwenda kupata bima ya afya, sasa inaingizwa kwenye mfumo na taarifa zake binafsi ziko humo. Akienda hospitali inasajiliwa. Huku kwenye kampuni za simu na kwenyewe taarifa zake ziko pale, anasajiliwa. Ukienda katika maeneo tofauti, bila shaka hizi ndo zinazozungumzwa.
Kabisa kabisa. Nimesema kwamba kwa jinsi tunavyoangalia utaratibu wa TEHAMA kwa sasa hivi na TEHAMA katika nchi na kwa ajili ya kuhakikisha uchumi huu wa kidigitali unaangaliwa katika hizi sehemu tatu za msingi.
Naam.
Kitu cha kwanza ni utambuzi. Sasa tunategemea katika mazingira hayo kwenye huu utambuzi na jinsi ambavyo tuna focus ni kwamba tutakuwa na hiyo jamii namba ambayo hiyo ndio itakayotumika.
Naam.
Hii kwa Kiingereza wanaita digital identity.
Naam.
Na kwa sasa tunaanzia kwenye NIDA. Na kwa nini tunaanzia kwenye NIDA? Tunaanzia kwenye NIDA kwa sababu database yao kwa sasa ina zaidi ya milioni 24 na zaidi ya taasisi 90 zinatumia NIDA kwa utambuzi kwa ajili ya kumhudumia huyu muhusika wa taarifa binafsi ambaye tunamuongelea.
Mwananchi wa kawaida husika. Naam.
Sasa katika mazingira hayo, maana yake ni kwamba tukiwa na taarifa za mtu binafsi ambazo zinajulikana na zimekaa vizuri, maana yake tunategemea hizi taasisi nyingine zote tunazoziongelea zitakuwa zinapata hizo taarifa binafsi, zitakuwa zinapata taarifa ya utambulisho kutoka NIDA. Na hata hapo kwenye NIDA tuna mfumo mwingine ambao unaitwa wa eKYC, ambao hiyo ni kwa ajili ya makatibu nani au nani afisa kata nani au maafisa wa mtaa au nani, ambao wale pamoja na ile mfumo unaoendelea sasa hivi wa NAPA.
Naam.
Maana yake ule wa NAPA unaona vile vibao vya njano vinavyoonyesha mtaa na nyumba. Maana yake sasa vile vinaonyesha unakaa wapi kwa zile namba na nini. Lakini vile vile katika eneo hilo unalokaa itajulikana mkuu wako wa mtaa ni nani.
Ni nani?
Ndio kwenye ile eKYC. Kwa hiyo unaweza ukatumia za simu au nini. Kwa hiyo unapata utambulisho wako ambao umekamilika kwa ajili ya kupata huduma inayohitajika. Sasa ule utambulisho peke yake utapunguza bureaucracy nyingi sana katika swala la huyu mtu kuhudumiwa. Na kama ikiwa hivyo, maanake hizi taasisi nyingine zote zitakuwa zinachukua taarifa kutoka huko na kuchakata ili zikuhudumie. Sasa kinachoongezeka kikubwa zaidi ni kwamba hii mifumo itakuwa inasomana. Kwa hiyo kama ikiwa inasomana, huwezi kujua huku nyuma nini kimeendelea, lakini hatua ya mwisho utaipata huduma yako. Kama ulitaka kupata labda utambulisho kwenye hizi sehemu tofauti tofauti, unaweza ukatambulishwa tu kiurahisi hizo taasisi, kwa sababu zitakuwa zinasomana na tumesha verify kwamba wewe ndio Amani. Kwa hiyo kinachofuata hizi sehemu nyingine utapata taarifa kiurahisi ili upate huduma hiyo, lakini chini yake huku kutakuwa pia na maridhiano kati ya taasisi na taasisi, wanabadilishana taarifa zipi ili kukuhudumia. Na wakati huo huo hii sheria sasa itazingatiwa ili iwezeshe sasa wewe unayehudumiwa uweze kuridhia kwamba faragha yako haijaondolewa. Na hayo yanaweza katokea ndani na nje, na kwa mazingira hayo ndio uchumi wa kidigitali tunaoongelea kwamba utakuwa ni rahisi sana.
Naam.
Yeah.
Naona Wangwe hapa alikuwa anataka kuzungumza, maana wenyewe ndio walikuwa jikoni kwenye mchakato wenyewe.
Yes, ni kweli.
Karibu sana Wangwe.
Asante sana. Of course namshukuru DG ameongea vizuri.
Naam.
Nilikuwa nataka tu niweke some content ama kuweka maelezo fulani kwa sababu ni kweli hizi taarifa binafsi wakati mwingine zinachanganya, mtu anakuwa hajui hii scope, yani wigo wake unaishia wapi, ni wapi ambapo hii taarifa sasa hii sio binafsi, labda hii ni taarifa ya taasisi au taarifa ya jumuiya.
Naam.
Kwa hiyo taarifa binafsi ambazo zinaangaliwa hapa ni taarifa ambazo zinamtambulisha yule mtu au zikichanganywa na taarifa nyingine zinamtambulisha yule mtu.
Naam. Naam.
Na hii inaenda kwenye scope ya kumwangalia mtu, maanake unajua wanasheria ukisema mtu wakati mwingine taasisi ni mtu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunasema ni mtu asilia au natural person ambayo hainvolve hizo za kitaasisi. Za kitaasisi zinasimamiwa na sheria ambazo zinasimamia hizo sekta. Kwa hiyo ni yule mtu kama binadamu.
Naam. Nikumbusha mambo ya sheria haya.
Mtu kukawa na mjadala Tume ya Haki za Binadamu na watu. Sasa watu wanauliza binadamu ni nani na watu ni kumbe sheria kuna tafsiri zake.
Yes, kwenye sheria kuna tafsiri zake.
Karibu sana.
Kwa hiyo sasa hizi sasa taarifa za mtu ambazo wakati mwingine inaweza isiwe fomu. Yaani wakati mwingine mtu anaweza akawa anatambulika kwa kodi. Kwa mfano tukasema si yule Masai yuko pale kwenye kona. Kwa hiyo wenyewe wakiongea wanakuwa wanamuelewa ni upi. As long as inamuidentify yule mtu, watu wakajua ni fulani, already ile ni personal data.
Ni fulani.
Na ndio maana sasa alivyokuwa ameongea mwanasheria akasema kuna sensitive zile ambazo kwa mfano kumradhi kidogo, lakini kwa mfano labda sexual orientation au labda wealth yake, yuko utajiri kiasi gani, hizo sasa ni zile ambazo ni sensitive, ambazo ndio nilikuwa nasema kwamba wakati mwingine wakizijua inaweza ikawa ni hatari.
Naam. Naam. Naam.
Na one of the genesis ambayo ilileta umuhimu sana wa ulinzi wa taarifa binafsi ni ile, kwa mfano ile vita ya kimbari ilitokea kule Rwanda 1994, ambapo kabila moja ambapo walikuwa wanataka kuwaua kabila wengine, walienda kwenye nyumba ya ibada wakasoma yale majina yale.
Rwanda. Naam.
Waliposoma yale majina wakajua, kumbe hapa kabila la maadui zetu wapo. So wakaazimia kwenda wakawaua kwenye nyumba ya ibada.
Naam.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba zile taarifa zilienda katika mikono ambayo sio sahihi.
Sio salama.
Ndio maana sasa alichokuwa anaongea pale mkurugenzi mkuu ni kwamba huu utambulisho sasa, maana wewe unataka unipe leseni, unaniomba taarifa zangu za utambulisho.
Naam. Naam.
Unataka unihudumie sijui bima NHIF, unaniomba tena taarifa zangu. So the same same information, lakini mimi ni mtu huyo huyo. Kwa hiyo tunasema kwamba huu utambulisho utakuwa ni mara moja. Hata kama leo hii unataka tu mtu akuombe leseni yako, anaomba tu namba yako ile moja ambayo anasema jamii namba. Ama katika tasnia ya kidijitali ndio tunaita digital identity, utambulisho wako katika kokote kule.
Ambayo inakutambulisha katika maeneo yote.
Mimi nishapataga changamoto fulani, nikawa nimeisahau kadi yangu ya NHIF nyumbani.
Naam. Naam.
Wale mabwana walishindwa kunihudumia, wakasema bana, lazima tuione hiyo kadi yako, au at least tutupe namba hiyo kadi ya NHIF. Sasa unakuta manamba mengi, ukumbuke ya NHIF, ukumbuke ya leseni, it's very difficult.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa hapa tunataka turahisishe tu kwa mwananchi, mwananchi wa kawaida kabisa. Akishapata kale kanamba kake kanida kale, anaweza akapata barua ya utambulisho akaomba kwenye mtandao, anaweza akaenda akapata huduma ya afya, akapata huduma ya sim card, huduma yoyote ambayo anahitaji katika nchi hii iwe rahisi kwake kuweza kuipata. Kwa hiyo ndio hiyo concept ya kwamba tuwe na utambulisho mmoja.
Naam.
Na sasa hapa mkurugenzi mkuu kazi yake sasa, ambaye ndo anasimamia hii sheria, maanake atawasimamia hawa wote ambao wanakusanya.
Naam. Wanakusanya taarifa.
Wanasema bana, nyinyi mnapokusanya taarifa zenu, taarifa za utambulisho msizikusanye nyie, anayekusanya ni yule mtu mmoja.
Naam.
Na ndio maana katika usajili wetu wa mifumo yule NIDA amepewa namba moja kwenye certificate.
Kwa tume kazi yake kutuna kwamba hawa lazima wawe salama.
Yes, yeye anatetea wananchi.
Wananchi.
Yes.
Ukiona sasa hivi hiki kinachoendelea kama alivyokuwa anaelezea injinia, maana yake thamani ya taarifa binafsi za mtu zinaongezeka, kwa sababu ilivyo kwa sasa unaweza kukuta kwamba kitambulisho changu cha driving license kina majina mawili, kitambulisho changu cha NIDA kina majina matatu, labda kitambulisho changu cha NHIF kina jina la kwanza na la katikati ni initial, alafu linakuja mwisho.
Naam, mkurugenzi. Naam. Naam.
Hiyo ni taarifa binafsi za watu watatu tofauti, lakini ni kimsingi ni taarifa za mtu mmoja.
Taarifa mtu mmoja.
Kwa hiyo tunapotengeneza hizi taarifa binafsi tukiwa na hii tunayoiongelea jamii namba, tutakuwa na taarifa sahihi. Ni muhimu hata kwa maendeleo. Kwa mfano, kitu kingine tunaweza tukaongelea mlipa kodi.
Naam.
Takwimu zinaonyesha kwamba katika watu labda milioni 14 ambao wanastahili kulipa kodi, wanaolipa kodi ni watu milioni 3.
Tatu.
Kama tukiwa na watu wengi, manake hata kodi haitalipwa kubwa zaidi kama mtagawana mzigo.
Mzigo utapungua. Naam, naam.
Kwa hiyo hiyo nayo tu inatosha kuonyesha pia kuna italeta maendeleo kwenye uchumi wa kidigitali. Yes, lakini hayo mambo yote yakiwa yanafanyika, tuhakikishe wale wanaochakata hizo taarifa sasa waiangalie hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na kuhakikisha kwamba inazingatiwa ili faragha ya mtu iendelee kulindwa.
Naam, mtazamaji, bila shaka utakuwa unafuatilia na kuelewa muhimu namna Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Hasa madhumuni yake ya kuanzishwa, lakini mantiki yenyewe ya kuhakikisha kwamba tunaposema kwamba taarifa binafsi zinalindwa ni zipi, umeweza kuzielewa kwamba ni taarifa gani binafsi zinalindwa, na hapo unaweza kuelewa kwamba anayezungumzwa hapa ni wewe, kwa sababu huduma zote unazopata katika zama za sasa lazima taarifa binafsi ni muhimu. Ukienda kwenye mamlaka ya mapato kule taarifa zako zipo, ni muhimu, na zenyewe ziko kule. Ukienda kwenye matibabu ziko kule. Shughuli zote muhimu ambazo unafanya ziko huko. Na imezungumzwa hapa jamii namba ambayo sasa itamtambulisha mtu. Ukifika mahali unajua kwamba huyu ni fulani na utatambulishwa kwa namba hiyo. Kwa hiyo hii itakuwa rahisi na mifumo itakwenda huko. Rachel, nirudi kwako. Unajua wewe uko sana ukawatazama wananchi. Sheria kuwepo, kulindwa ni swala moja. Kutambua kwamba napaswa niwajibike kwenye sehemu gani, hilo ni la msingi sana. Nirudi kwako, ni maeneo gani ambayo unayaona kwamba haya na haya, huyu mwananchi wa kawaida ambaye ndio taarifa zake zinalindwa anapaswa kuwa macho na anapaswa kusimama kidete ili dhana na falsafa ya tume ya kulinda hizi taarifa binafsi iweze kutimiza malengo yake? Maanake tukizungumza hivi kila mtu anakumbuka kwamba aliulizwa taarifa mahali fulani ama aliona taarifa zake ziko mahali fulani. Mathalani sasa ipo hiyo kwenye mitandao, mtu alikwenda anajiandikisha mahali, hii mikopo ya kupitia mtandao, mara unashangaa umeanikwa mahali fulani, fulani alikopa ameshindwa kulipa. Najua hiyo ndio yuko kizungumza sana. Hebu tuambie, na hayo ni sehemu yenyewe?
Ndio, asante sana Bwana Amini.
Naam. Naam.
Naomba nianze kwa kusema kwamba sisi wote tuna jukumu kubwa sana.
Naam. Naam.
Inaanza na sisi hapa, inaanza na mimi, inaanza na wewe.
Naam.
Kwa sababu wewe mwenyewe ni muhusika wa hizo taarifa binafsi, na unaweza ukajikuta wewe mwenyewe ni mkusanyaji bila hata kujua au kwa mifumo labda tofauti.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi naomba kusema kwamba kwa wananchi, kwa kila mtu ambaye anatusikia, kwamba ni muhimu sana kuelewa kama tulivyoanza kuzungumza taarifa binafsi ni nini na tumezieleza, lakini pia ni muhimu sana kuelewa nchi inaenda wapi na taratibu na sheria zinazowekwa na mifumo na mamlaka zote zinazowekwa. Nimezungumza na watu wengi, Bwana Amini, huwezi amini watu wangapi hawafahamu kwamba hii sheria ipo mpaka sasa hivi.
Naam.
Bado sana. Tunazungumza labda kwa maeneo ya Dar es Salaam, unaweza ukadhani watu wengi wanaijua, lakini nenda ndani ndani kabisa.
Bado.
Kwa hiyo tume inafanya kazi kubwa sana, na mkurugenzi mkuu amesema hivyo na engineer pia amesema hivyo, inafanya kazi kubwa sana. Yule mwananchi wa kawaida kabisa, tunaanza hapo kwa kujua kwamba hii sheria ipo na tuna tovuti ambazo zimeweka hizi sheria. Ofisi imefunguliwa Dodoma na naamini kuna ofisi pia Zanzibar. Ndio. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, ukipata muda tembelea hizi ofisi, uliza maswali. Hii sheria ipo, naweza kuisoma, inapatikana kwa Kiswahili na kwa Kiingereza pia. Kwa hiyo tunaanzia hapo. Lakini pia kitu kingine ambacho nimetaka kuzungumza wakati mkurugenzi mkuu na engineer walikuwa wanazungumzia ni kuelewa, mwananchi inabidi aelewe pia mkusanyaji ni nani, mchakataji ni nani.
Naam, hapo ndo penyewe hapo.
Ni kitu cha muhimu sana, ndio. Na niliwahi kuulizwa hili swali.
Naam. Umesema mwanzo kwamba mtu anaweza kujikuta anatoa taarifa zake hajui kwamba anazitoa na hajui kwamba zinakusanywa.
Ndio. Ndio.
Na hapo ndo penyewe mtu ajue kwamba nani anakusanya hizi taarifa, na akiona hiki na hiki kinatakiwa, basi ajue hapa taarifa zangu zinakwenda hapa.
Ndio. Ndio, asante sana, na nitazungumza kwa urahisi sana.
Karibu sana. Naam.
Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi imeelezea, imetoa maana definition kabisa ya mkusanyaji na mchakataji, na imezungumza kwamba ni mtu binafsi na inaweza ikawa taasisi. Ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba we mwenyewe mtu binafsi unaweza ukawa ni mkusanyaji.
Naam.
Mfano tu wa kirahisi, researchers, mtu ambaye amekuja kufanya research kuhusu masuala ya water and hygiene, ataenda kwenye kijiji fulani, ataanza kuongea na huyu na huyu, kuwauliza nyie nyumbani mna maji, mnaishi wangapi na vitu kama hivyo.
Naam.
Hiyo ni kukusanya taarifa. Ndio, na pia taasisi au kampuni inaweza ikawa ni mkusanyaji na mchakataji. Sasa kitu cha muhimu kujua na ambacho tumewaeleza watu pia na mkurugenzi na engineer watanisaidia pia, ni kwamba kwa yule mtu au taasisi ambaye ili kuendesha kazi yake, ili kuoperate, anahitaji hizo taarifa binafsi, huyo ndo ambaye tunamwangalia.
Naam.
Yes, huyo ndio ambaye tunamwangalia. Kwa mfano tu wa kawaida, makampuni ya simu bila kuwa na tarehe yako ya kuzaliwa, jina lako, haziwezi kuendeleza kazi zao.
Naam.
Mahospitali, benki, mkurugenzi ametaja benki, tukizungumza hata research institutions, labda vyuo vikuu ambavyo vinafanya sana sana research, labda masuala ya anthropology au ya binadamu, ili iendelee kufanya kazi, ili waamke asubuhi waingie ofisini waweze kufanya, wanahitaji hizo taarifa binafsi. Hizo ndo taasisi kwa kifupi tu, mifano michache ndo ambazo tunazizungumzia.
Naam.
Kwa hiyo Bwana Amini, kuna masuala mengi sana na ni muhimu sana tujue kwamba responsible citizenship inaanzia na wewe mwenyewe. Tunasemaga kuna lugha ya in the digital space wanasemaga responsible citizenship, kwamba wewe mwenyewe jitazame, wewe mwenyewe jiangalie. Unataka taarifa yako ilindwe, lakini mlinde mwenzako pia.
Naam.
Mfano mmoja mtu aliwahi kuniambia, unapiga selfie na mtu, selfie nyingi nyingi nyingi, alafu unaenda kuzirusha kwenye mtandao. Si kila mtu anafanya, kila mtu anafanya.
Naam.
Ulimwomba huyo mtu niweke sura yako pia, huwezi kujua imeingia kule Facebook, wameipeleka, baada ya miaka 5 unakuja kuona memories, your memories 5 years ago.
Naam. Naam.
Sawa, ni kitu cha kawaida, lakini naomba nikwambie kwamba kwa nchi nyingi tu za nje kesi ambazo zinafunguliwa huwezi amini. Kuna kesi ambayo mtoto aliwashtaki wazazi wake kwa sababu alivyokuwa mdogo walikuwa wanampiga picha video wanaziweka kwenye mitandao. Si wazazi wanafanya hivyo? Na sio kitu kibaya per se. Si umefurahi, umempenda mtoto wako ni mzuri, unataka dunia ione kwamba mtoto wangu ni mzuri, anatembea, anatambaa.
Naam. Naam.
Sawa, lakini pia kitu, huu mfano najua sana kwa sababu nilisoma hiyo kesi ilikuwa ni ya Australia. Lakini pia kiubinadamu tuwe na kiasi, kwa sababu huyo kijana alifungua hii kesi kuwashtaki wazazi wake, kwa nini mlikuwa mnanipiga picha ovyo, mavideo ya kupitiliza, na mimi nilikuwa mtoto sikuweza kusema hapana, na akashinda hiyo kesi, akashinda.
Naam.
Kwa hiyo wazazi, mahakama iliwaambia kwamba mlipeni huyu mtoto alichokiomba mahakama kwa sababu mlikuwa mnampiga picha na video na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo tunavifanya kila siku, lakini ndio maana sheria ipo hapa, ndio maana tume ipo, ndio maana wizara ipo, na ndio maana sisi wanasheria wapo, hata walimu na wataalamu wengi wa haya masuala, kwa sababu ni hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunavifanya kila siku, hatujui kwamba tunakosea. Pale ambapo mtu atafungua kesi, Bwana Amini,
Ni shughuli.
ndio. Asante sana.
Itabidi nianze kurejea kwamba watoto wangu ni mwaposti wapi na wapi, wasije wakadai fidia baadaye. Mtazamaji, ni mengine yanafurahisha, lakini yanatukumbusha masuala muhimu, hasa taarifa binafsi na ulinzi unaanzia kwako wewe mwenyewe. Ni kwa namna gani zile taarifa binafsi unazihifadhi, lakini pia unakuwa na kiasi. Mwanasheria hapa amezungumza mfano wa picha binafsi ambazo wengi tunaziweka katika mitandao ya kijamii, ama tuko na marafiki zetu unazituma bila ridhaa yao wenyewe. Sheria ipo na mambo yameanza. Kwa hiyo unaweza kukuta unapeleka taarifa, baadaye mtu anakuja anakupeleka katika mahali panapohusika. Wale wa kwenye harusi kule na shughuli, nadhani shughuli sasa mnayo. Kuna wale ambao mliwapiga picha wakiwa wamechangamka kupita kiasi, baba anafurahia mtoto wake anaolewa, anacheza kupitiliza, basi wewe una rekodi, Jumatatu anazikuta tayari zipo kwenye mitandao ya kijamii, hana la kufanya. Mambo yameanza sasa kwamba faragha sasa lazima ilindwe na isimamiwe. Mkurugenzi mkuu, tuelekee kwenye, tumeyazungumza haya, tuende kwenye uchumi. Najua hasa huko Tanzania inakwenda kwenye uchumi wa kidigitali na dunia inaelekea huko, na huko kuna taarifa nyingi za fedha nyingi zinakwenda huko. Ukienda kwenye mataifa ambayo sasa yameshakimbia huko, unaweza ukae mwaka mzima hujaigusa pesa kwa mkono hivi, yote yako kwenye mifumo tu unakwenda. Ni kwa namna gani hatua hii itaipa nafasi kubwa Tanzania kupiga hatua hasa kwenye masuala yake inayoyauza uwekezaji, lakini pia kujenga imani kwa watu wengine ambao wanajua kwamba ili aende taifa fulani basi anajua kwamba lina mifumo ya sheria inayosimamia faragha, lakini pia ina taasisi tena huru ambazo zinasimamia faragha yenyewe. Karibu sana.
Asante sana Bwana Amini.
Naam.
Kama nilivyosema, jambo la kwanza ni kwamba hizi creativity zote za teknolojia zinamlenga mtu wa mwisho kabisa ni mtu na taarifa zake binafsi ili uweze kumhudumia kimtandao.
Naam. Naam.
Na tunaposema unamhudumia kimtandao, maana hapo hamkutani naye uso kwa uso.
Naam.
Maanake mahali popote mtu alipo mnaweza mkafanya naye biashara na mkakubaliana. Lakini taarifa zake binafsi ndio jambo la muhimu zaidi kuhakikisha kwamba biashara anayoifanya faragha yake bado ipo. Kwa hiyo kwa kuwa na sheria hii na kuonyesha mtu unayetaka kufanya naye biashara anazingatia sheria hii, inaongeza uaminifu au kwa lugha ya Kiingereza tunaita trust ya huyu data subject kuweza kuhudumiwa. Lakini utakumbuka tulivyokuwa tumeanza mwanzo, pia tulikuwa tunaongelea sheria hii ina malengo hasa pia ya kuangalia kwamba nchi ambayo imetunga sheria hii na ina taasisi kama hii inaaminika kwanza ina utawala bora, lakini pili inaheshimu haki za binadamu na inaheshimu utu. Sasa tunapoongelea uchumi wa kidigitali, maana tutaongelea pia habari ya fedha.
Naam.
Hizi fedha zitakuwa ziko kidigitali na kwenye mifumo, maanake tunafanya kitu kimoja wanasema ushirikishwaji wa watu wote katika uchumi wa kidigitali, inclusion.
Naam.
Kwa hiyo mtu yoyote awe yuko kijijini au yuko wapi, sasa hivi unaona anatumia M-Pesa, anafanya nini, na kuna uchumi mkubwa sana unaopita katika mtandao, lakini nyuma ya hizo hela tunazoziongelea ni kuna mmiliki ambaye pia hiyo kwake ni faragha ili aendelee kufanya biashara yake.
Ni sehemu ya Naam.
Lakini ukiachana na hilo, tuongelee tu hata kwenye mambo sekta ya utalii,
Naam.
kwenye haya mahoteli yetu makubwa tuna wageni mbalimbali ambao wanakuja kwa ajili ya kuhudumiwa. Akikuta kwamba anaingia kwenye hoteli haoni kwamba hii hoteli inazingatia hivyo, manake mnapunguza trust.
Naam.
Ukipunguza trust, manake hiyo ni hatari kwenye uchumi wa kidigitali.
Maanake mtu akifika anajua napata huduma sehemu ambayo haina usalama.
Yes. Na kimsingi watu wenye hela nyingi sana akiamua kuja kurelax huku, anataka akatembelee na mbuga zako, asingependa hata mtu mmoja ajue kama yeye yuko hapa, kwa sababu akijua kila mtu anataka afanye selfie naye ili aweze kuona kwamba na yeye kwake itakuwa ni shida, ni chaos.
Naam. Ajue.
Kwa hiyo panapokuwa na akurupuki tu mtu wa namna ile, lazima atafanya booking, lazima ataangalia, je, huko ninakoenda hii sheria ipo? Kwa hiyo kwa mazingira yale, yeye anaweza akaja na mambo mengine akatokea pia. Akaja akaona, hii nchi ni nzuri kweli, kumbe ndio sehemu ya kuweza kuleta kiwanda changu hiki na hiki na hiki. Inaonekana Watanzania ni wastaarabu sana, kuna utu. Kwa hiyo tunaingia kwenye competition ya uchumi na uchumi wetu unakuwa zaidi. Tuna vivutio vingi vya kitalii, na kwa kuwa na sheria hii inaleta hiyo. Lakini pia kuna wawekezaji wakubwa sana kutoka kwenye nchi tofauti tofauti ambao hawajaja tu huku wakiwa wanataka waone kwamba je, hii sheria ipo na itasababisha tuendelee kuinvest huku na faragha zetu zitalindwa. Kuna chungu mbovu, mambo mengi mengi yako hapo, lakini kikubwa zaidi hapa pia unaweza ukaangalia tuna makampuni ambayo yanaoperate dunia nzima. Kwa mfano tuchukulie tu Vodafone. Maana Vodacom inaweza ikawa ni sehemu ya zile taasisi na ziko nchi nyingi, lakini mle kuna taarifa za watu. Sasa je, kwa kuwa na sheria, kama tusipokuwa na hii sheria, stakeholders wale investors na nini wataona pale sio mali salama. Lakini kwa sheria hii tukiachana tu na jambo tunaloliangalia ndani ya nchi, kwa kuwa na sheria hii tuna mahusiano pia kama alivyokuwa anaelezea engineer
Naam.
Afrika Mashariki. Maana yake kuna mambo ambayo tutaongea kati ya sisi na wenzetu wa nchi wanajumuiya wa East Africa.
Na lazima tuzungumze lugha moja.
Yes, kwa sababu kwa kuwa na hii sheria tu itapunguza gharama za uwekezaji. Na hiyo imetoka hapo imeenda SADC na imeenda Malabo aliyokuwa anaiongelea Malabo Convention, kwa maana ya kwamba tunaweza tukafikiria sasa kuwa na single digital market ya Afrika. Sasa maana yake ni nini, implication yake kwenye huo uchumi wa kidigitali? Kama sisi tuna sheria hapa, tuchukulie CRDB wanataka wafungue tawi lingine Kenya, au wafungue na tawi lingine Burundi, au wafungue na tawi lingine let's say Rwanda. Kitakachotakiwa ni kwamba katika hizo nchi zote watengeneze server rooms.
Yaani uwe hapa na server room kwa ajili ya watu wa hapa na kule uwe na server room, kwa sababu tutakuwa tunaongelea habari labda ya data localization kwamba hizo hazijatoka nje ya nani ya nchi. Ili tukiwa na mikakati mizuri ya data transfer, maanake tunatengeneza mazingira yanayofanana na makubaliano yatakayohakikisha kwamba katika nchi hizi zote sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi itazingatiwa. Kwa hiyo ndio hapo tunaweza tukawa tunasema sasa kuna issue ya transfer data kutoka nchi moja kwenda sehemu nyingine, na ukabakiwa na hiyo server room moja hapa ambayo itaoperate na utaitumia kwa kumaximize huduma yako kwa kutegemea hii moja, lakini kwa sababu tuna sheria wote, basi tuna hayo maridhiano ya kuhakikisha kwamba mtu atakayekosea akiwa yuko nchi ya East Africa, sheria zetu hizi za ulinzi wa taarifa binafsi tunaweza tukafanya kulingana na maridhiano yetu. Na pengine unaweza ukaona pia hata kwenye kuna ile tuko tunaiongelea Single Border Stop Center I think kwenye East Africa kwa sasa tuna vitu ambavyo tulishaanza kuvifanya. Tuna passport ya pamoja ya East Africa, maanake itarahisisha kuingia kwenye nchi yoyote ile ya East Africa na makubaliano kulingana na zile protocols tulizo sign. Ndivyo inavyofanyika pia katika swala la custom, kwamba mzigo ukitoka bandari ya huku kwenye boda hapati shida, inaonekana kwamba data zile zile tunazozitumia zitafacilitate hiyo movement na mambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Na kwa Afrika kwa sasa pia tuna Network of African Personal Data Protection. Ni kwamba hizi tume za Afrika zinaungana kwa pamoja ili kuweza kuangalia na sisi kama Afrika na uchumi wa kidigitali tuweze kutengeneza sauti ya pamoja kwa dunia nzima, tukiwa tunaonyesha sasa tunapotaka kukuza uchumi wa Kiafrika tunataka tuangalie hayo mambo mengi yanayoendelea. Wanaongelea hata habari za currency, wanaongelea habari za kuwa na digital market ya pamoja, lakini ili uongelee digital market ya pamoja, hatua mwisho utafika tu kwa huyu mtu na ambaye taarifa zake zinatakiwa zilindwe na faragha yake iheshimike katika hayo mambo yote yanayoendelea nyuma ya pazia ambayo ni ya kidigitali.
Naam.
Yeah.
Nakushukuru sana. Naona Wangwe anataka kuzungumza, Rachel anataka kuzungumza, mambo yamepamba moto na elimu kwa umma ndio inaanza hapa. Nirudi kwa Wangwe kabla sijaja kwa Rachel. Na wakati unataka kuongezea hayo ambayo mkurugenzi mkuu amezungumza, utazungumza kwamba hatua hii kuwa na tume lakini sheria yenyewe kuanza kusimamiwa imeiweka wapi Tanzania katika ramani yake? Karibu sana.
Asante sana. Ya, mi nilikuwa amenigusa kidogo alivyoongelea swala la trust.
Naam.
Na unajua ukishajenga trust kwenye mitandao inamaanisha kwamba watumiaji wataongezeka. Kwa hiyo watumiaji kuongezeka, implication yake ni kwamba subscription itakuwa kubwa. Wewe kama mwekezaji utafanya your numbers, ndio utacalculate ili uone je, utapata return yako ama utapata faida katika uwekezaji huo. Kwa hiyo akifanya namba zake anaona hawa waliopo kwenye mtandao, hii namba hii I'll make profit. Kwa hiyo ile inakuwa inatengeneza kivutio kwa yule mwekezaji, kwa sababu anaona hata nikipeleka hela yangu pale itazaa.
Patapata matokeo.
Yes. Lakini kuhusu tathmini sasa ya sheria, wenzetu wa World Bank na wenzao wanafanya, wanaitwa ma donor funded groups, wale wana kundi lao wafadhili wahisani, yes, wanakutana wanajadili mambo yao.
Kundi la wahisani, wafadhili. Naam.
World Bank aliscrutinize sheria za ulinzi wa taarifa binafsi kwa Afrika, akaja na finding kwamba kwa Tanzania you have the best, na alichokiona ni kwamba wengine unajua wamekuwa kidogo na mfumo ambao wanakuwa wavivu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wanachukua ile ya Uingereza wanabadilisha kidogo tu, lakini sasa kutokana na mazingira ya Ulaya inakuwa hayafiti vizuri kwenye mazingira yetu ya Kiafrika.
Naam.
Kwa sisi tulichofanya tulicontextualize, yani tulitengeneza katika muktadha wa kwetu sisi. Kwa walivyoona the way sheria ilivyo na the way ambavyo imeendana na mazingira yetu, wakasema nyinyi jamaa mna sheria nzuri sana. Lakini huku upande wa Umoja wa Mataifa
Naam.
wana viungo mbalimbali, lakini katika swala la mawasiliano wana kiungo kinaitwa International Telecommunication Union.
Naam.
Huyo ndio anasimamia masafa yote ya dunia. Leo hii ukitaka kurusha satellite inabidi umuombe akutengenezee sehemu kule ili uone inaenda kutoa wapi.
Naam.
Sasa huyu ITU huwa ana kitu kinaitwa Global Cyber Security Index, kipimo cha ukomavu Kwenye eneo la usalama mtandao, ambayo hiyo sasa wawekezaji wanaiangalia. Kwa hiyo sisi kipindi kile tulikuwa bado hatujatunga sheria, lakini waliona tuko katika hatua ya mbali. Wanatoa ripoti kila miaka 4. Kwa hiyo ripoti ya mwisho ilitoka mwaka 2020 mwishoni kabisa, ambapo kwa sababu tulionyesha tuna mchakato wa kutunga, ilituvusha tukawa namba 2 kwa Afrika nzima.
Namba?
Namba 2. Na aliyekuwa namba 1 Mauritius, kwa sababu yeye tayari alikuwa ametunga hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ameshaanza.
Kwa hiyo sasa tunategemea kwa mfano akifanya tathmini leo hii sasa wakaona sasa tunayo ile, inatuongezea ile nafasi ya kuonekana tuko na ukomavu kwenye eneo la usalama mtandao.
Tunaweza tukawa wa kwanza.
Yes, tunaweza tukawa kwanza kwa Afrika kabisa kabisa. Lakini pia hii sheria inatengeneza mazingira kama alivyokuwa amesema kuhusu hiyo mipango ya Afrika mkurugenzi mkuu. Ile subscription ambayo ni trust nimeongelea kwa nchi. Lakini sasa imagine kwenye East Africa tunaongelea zile nchi zote 7, Somalia, Uganda, Kenya. Kwa hiyo wale wote ambao wana hii sheria inamaanisha kwamba wanakuwa kama ni block moja.
Kitu kimoja.
Sasa ile tayari ni soko kwenye mitandao, ile inaongeza thamani sasa ya uwekezaji. Kwa hiyo sasa pale ina maana inaongeza umuhimu. Na kuna kipindi sasa hivi wanaitwa X, lakini zamani walikuwa wanaitwa Twitter.
Naam.
Twitter alikuja akafanya tathmini hapa Afrika aweke wapi ofisi yake.
Naam.
Katika hiyo tathmini kipindi hicho alikuwa anaangalia zaidi kwenye kati ya nchi ya West au ya East. Huku East wakati huo ilikuwa bado ilikuwa mwaka 2018. Ilikuwa hakuna nchi ambayo imetunga hiyo sheria.
Sheria.
Lakini upande wa West kulikuwa kuna Ghana na Nigeria. Sasa Ghana wenyewe wametunga sheria hiyo wakatengeneza taasisi ambayo inajitegemea. Lakini Nigeria wametunga sheria lakini taasisi yao ilikuwa ni kama kaidara kako chini ya taasisi nyingine. Kwa hiyo ina maana hawajazingatia ile independence.
Hawajazingatia vigezo.
Sasa kilichotokana kwa sababu hiyo, huyu Twitter alienda kuwekeza base yake Ghana, ambapo ile taasisi ilikuwa inajitegemea kwa maana ni chombo huru. Sasa huo mfumo huo ambao Ghana walikuwa nao wakaonekana bora zaidi kuliko Nigeria na wakapendekezwa na mwekezaji, ndio sisi tumetumia sasa kutengeneza taasisi yetu. Kwa hiyo utaona kwamba ni taasisi na ni sheria ambayo inafuata ule mfumo unaokubalika na dunia nzima. Na hayo ni maelekezo ambao wenzetu wamesema hiyo ndio best practice ya usimamizi wa ulinzi wa taarifa binafsi. Yeah, kwa hiyo tunakuwa katika sura nzuri kwenye dunia.
Naam. Rachel, karibu sana.
Asante sana. Nimefurahi sana umeitaja Ghana na Nigeria kwa sababu Ghana walitunga sheria yao mwaka 2012.
Naam.
10 plus years wamekuwa tayari wanazungumzia, wana implement masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam.
Nimefuatilia sana nchi nyingi za Afrika ambazo zinatunga hizi sheria na tume kwa sababu ni nature ya kazi yangu pia. Nigeria sheria yao ni mpya mpya, ni ya mwaka jana. Ndio ni ya mwaka jana. Kwa hiyo Afrika tunaendelea, tunafanya vizuri. Wakati mkurugenzi mkuu anazungumzia kuhusu uchumi, nimefurahi sana umezungumzia kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Mimi nimekumbuka kwamba kwa Afrika, kwa bara letu la Afrika, yale makubaliano huru ya biashara, the Africa Free Continental Trade Area Agreement, ambapo nafurahi kwamba Tanzania pia imesign na imeratify.
Naam.
Hivi karibuni, kama sijakosea, samani mwezi wa 4 kama sijakosea, kuna protocol mpya ambayo ilizungumzwa na ikatajwa kwamba itaanza kufanya kazi. Inaitwa the Africa Continental Free Trade Area Agreement Digital Trade Protocol. Na ni kitu kikubwa sana kinazungumziwa sana, Bwana Amini, hata ukifuatilia kwenye mitandao, kwa sababu kama ni protocol ambayo inazungumzwa bara zima kwenye masuala ya digital trade, na tunaona nchi nyingi zinatunga hizi sheria za ulinzi wa taarifa binafsi, kuna tume.
Naam.
Kwa hiyo Tanzania pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Afrika pia ina hiyo nafasi. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia hiyo protocol kwa mtu ambaye atapenda kuisoma, bado ile kopi rasmi haijatoka. Sasa hivi kuna ile draft ambayo iliwekwa tu kwa ajili ya watu kusoma.
Kusoma.
Ikitoka mpya tutaweza kuwapa watu taarifa waweze kuisoma na kujua zaidi. Ndio, kwa hiyo nimeshukuru sana kwa ajili ya hilo na nataka kuchangia hivyo tu kwa kidogo.
Naam.
Ndio.
Naam, mtazamaji utakubaliana nami kwamba dunia inaelekea katika mifumo ya kidigitali na mageuzi makubwa yako huko.
Siku kadhaa waziri mwenye dhamana na masuala haya Waziri Nape akiwasilisha bajeti yake bungeni alizungumza kuongezeka kwa idadi ya watumiaji wa mtandao Tanzania, ambapo takwimu zinaonyesha wako zaidi ya milioni 32. Hii ikionyesha kwamba hakuna namna sasa matumizi ya kidigitali yanaelekea huko. Na takwimu hizo ukiziangalia ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika, Tanzania inapiga hatua kwa haraka mno. Na hii ni fursa muhimu kwa sababu biashara na mambo yote yanaelekea kwenye mitandao. Kwa hiyo taarifa binafsi na tume kuwepo na sheria kuwepo, bila shaka itaivusha hivyo. Lakini karibuni hivi ukitazama kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, na wenyewe wanaonyesha kwamba ni kwa namna gani wawekezaji wanaingia, na mifumo inayowekwa ni wawekezaji kuanza kufanya mambo yao kidigitali, na kama wanafanya hivyo basi kuwepo kwa uhakika kwamba taarifa zao binafsi zitalindwa, zitasimamiwa, na uwepo wa taarifa hizi bila shaka inatoa hatua muhimu sana. Mkurugenzi mkuu, turudi kwako. Tayari mko kwenye mchakato wa kuwasajili hawa ambao wanakusanya taarifa. Ulizungumza kwamba lazima wawe na ithibati kutoka kwenu na muwasimamie. Mmefikia wapi sasa hizi?
Tuko tayari kusajili na tumerahisisha sana jambo hili kwa sababu tunajua nchi yetu ni kubwa.
Ndio. Naam.
Kama tunaongelea habari za kidigitali, na sisi tunaenda kidigitali. Tumeandaa mfumo wetu wa usajili na kupokea malalamiko ya wale ambao wanakutana na taarifa zao zikiwa faragha yao ikiwa haikuzingatiwa.
Naam.
Na mifumo hii inasajili wakusanyaji na wachakataji kama nilivyosema, lakini inasajili mpaka watu wa nje. Mpaka watu wa nje inasajili na imeunganishwa na mifumo yetu ya GPG kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda, unamaliza jukumu lako katika mtandao na unapata na ile certificate kwa kupitia mtandao.
Naam. Naam.
Mpaka sasa hivi, ingawa tunakumbuka Aprili sio mbali, ndio ni kama tunakaribia mwezi, lakini ukiondoa na siku kuu unaweza ukaona siku 30 hazijafika, lakini tuna zaidi ya taasisi 400 na kitu ambazo tayari zimeshaanza mchakato.
Naam. Mwezi. Naam. Hazijafika. Naam, ni kweli. Taasisi 400
Na nafikiri kwa taarifa za leo tulikuwa tuna zaidi ya taasisi 100 na kitu zilishakamilisha na kupata certificate.
zishakamilisha tena.
Kwa muda huu mfupi inaonyesha kwamba taasisi zinaitika, lakini tungependa ziendelee zaidi na zaidi na zaidi ili kwa sababu wakati mwingine tunasema taasisi ikijisajili inaonyesha uungwana na kuonyesha kama ulivyokuwa unasema preparedness kimtandao, kwamba sisi usalama wetu according to ITU tumekuwa watu wa pili.
Naam. Naam.
Na kwenye taasisi pia itaonyesha kwamba ziko tayari kuingia kwenye uchumi wa kidigitali, lakini wakiwa wanaamini, wanaheshimu haki za watumiaji.
Naam.
Kwa elimu hii ya umma tunayoenda nayo kwa jamii ambayo sisi ndio data subject, maanake sasa tunaanza kujua haki zetu.
Naam.
Kwa hiyo kutokujisajili kwa taasisi maanake unaanza kujiondoa kwenye soko, kwa sababu mtu akitaka kupata huduma itakuwa ni haki yake kuona kwamba hivi hapo unaotaka kuchukua taarifa zangu binafsi, je, unazingatia sheria ya haki za ulinzi wa taarifa binafsi?
Naam. Naam.
Na kama unazingatia, cheti chako kiko wapi kinachoonyesha wewe unazingatia swala hilo?
Kwamba
Sasa mazingira kama yale, maana yake ni kwamba kutokusajili kwako kutasababisha upoteze hii trust uliyokuwa unasema engineer, kwa yule unayemhudumia. Na hii ni hatari sana hasa
kama unafanya biashara, maana yake tayari umeshaweka biashara yako rehani.
na hii ni hatari zaidi kwenye sehemu ambazo zinahudumia vitu vinavyohusiana na faragha, hasa kama kwenye malazi. Unapoenda sasa, nataka nihudumiwe kwenye hii hoteli, lakini ukiangalia pale huoni chochote kinachoonyesha kwamba hapa ninapolala faragha yangu inazingatiwa.
Naam.
Kwa hiyo tuko tayari na tunaendelea kupokea na uzuri wake, kwa sababu kama tunasema tunafanya hayo mambo kimtandao, tunao vijana wa customer care ambao wako kwenye mfumo wetu ambao wanapokea na kuelekeza kila mtu hatua kwa hatua.
Naam.
Na kinachotakiwa, kila taasisi inateua kwanza mtu ambaye tunamuita DPO, ni Data Protection Officer, ambaye yule ndio anayejisajili kwanza. Anajisajili ili atengeneze mtu ambaye atakuwa ndio point kati ya yeye na tume. Alafu yeye sasa ndio anaendelea kufuata zile taratibu nyingine za kumalizia usajili. Na uteuzi wake inaandikwa barua ambayo pia inakuja kwa mtandao kwenye tume, ikiwa inaonyesha kwamba taasisi hii imemteua huyu mtu ndio atakayekuwa mwakilishi wa taasisi yangu katika mambo yanayohusiana na ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam.
Yes.
Naam, mtazamaji wa TBC, tuna kipindi ni Mizani na tunazungumza dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kumbuke kuwa tarehe 3 Aprili Rais Samia Suluhu Hassan alizindua tume hii na yako maelekezo alizungumza, lakini yeye alizungumza ni kwa namna gani hatua hii ni muhimu katika uchumi wa Tanzania. Sasa ni kuruhusu, unaweza ukapiga simu kama una swali ukauliza na ukapata maelezo yote. Nambari ya simu itapita hapo kwenye runinga yako na kisha tutapokea simu yako na kujua ni kwa namna gani una swali lako. Utakumbuka kupunguza sauti ya runinga yako, lakini pia ukitaka kuzungumza basi unajipanga, unakwenda haraka haraka ili kutoa nafasi kwa wengine kuzungumza. Naam. Haya, tutakuwa tunapokea simu wakati mazungumzo yanaendelea hapa, lakini kwa upande wenzetu wa ufundi, kama kuna mfumo mwingine wa kupokea simu zaidi, basi yote hayo yangewezekana ili kuhakikisha kwamba angalau tunapokea simu za kutosha. Naam, tuna mtazamaji hapa kwenye line ya simu. Nani, jitambulishe, unapiga simu kutoka wapi? Karibu sana.
Napiga simu toka Dodoma, naitwa Paulo.
Karibu sana, uongeze sauti kidogo tukusikie vizuri.
Haya, asante. Labda mimi swali langu la kwanza kwamba kwa mfano labda imetokea ajali. Hello?
Karibu, jina lako hatujalipata vizuri, jitambulishe jina, unapiga wapi, kutoka wapi, alafu uliza swali tu moja kwa moja. Karibu sana.
Naitwa Paulo toka Dodoma.
Naam, asante Paulo kutoka Dodoma.
Mimi swali langu nauliza tu kwamba kwa mfano imetokea ajali, mtu amepiga picha, sawa. Je, ina maana itakuwa ni kosa?
Ndio.
Halafu swali la pili, je, hizo sheria sasa hivi tayari mmeshazitengeneza au bado? Swali la tatu kwamba kwa sababu wamekoti kwamba wamejifunza toka Ghana, si ndio?
Naam.
Je, ina maana wameangalia changamoto gani kwamba hao wenzao waliotangulia kwamba ina maana wana changamoto gani, pamoja na kuwa sasa wameshatunga sheria zao hizo, kwamba wana changamoto zipi ambazo zimejitokeza baada ya kuwa wameshaitunga hiyo sheria, kwamba je, ina mapungufu fulani au haina mapungufu? Haya, asante.
Asante sana, asante sana Paul kutoka Dodoma ameuliza maswali matatu. La kwanza, inatokea ajali, kila mtu na simu yake anapiga tayari anatuma na vitu kama hivyo. Ameuliza maswali matatu, tupokee alafu kisha tutakwenda kuyajibu. Kwenye laini ya simu, halo, nani unapiga simu kutoka wapi? Karibu, nani unapiga simu kutoka wapi? Halo? Haya, naona huyu hayuko tayari. Naam, tuendelee kwanza na hiyo alafu kisha tutazipokea hizo nyingine. Paul kutoka Dodoma akauliza maswali matatu. La kwanza anasema wale ambao ikitokea ajali anapiga picha na anatuma, anasambaza, je, wanahusika kwenye hiyo? Lakini la pili akasema sheria tayari zimeshatungwa na zinaendelea. Bila shaka amechelewa, lakini ni mambo ambayo amezungumza, lakini tutamweleza tu kwa sababu ndio elimu. Ya tatu amezungumza kwamba imetazamwa Ghana kama sehemu ambayo ilipiga hatua na tulivyotulia tuitazama ile ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Anasema tuliangalia changamoto kwenye hilo. Tuanze na
Mimi naweza nikajibu hilo la ajali.
haya, karibu sana.
Ndio, asante sana.
Naam,
Ajali imetokea, alafu wazungukaji wamepiga picha.
wanapiga picha.
Tuseme kwa mfano, tuseme huyo mtu akaja kupona baadaye na akaja kuona picha zake, labda amevuja damu wapi, zimesambaa kwenye mitandao.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza kiubinadamu unasemaga, nia yako ya kupiga picha ilikuwa ni nini? Tuanzie hapo kwanza. Nia yako ya kupiga picha ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya kutuma kwa polisi labda kumsaidia, au kutuma hospitali, au nia yako ilikuwa ni nini? Tuangalie hapo kwanza. Lakini pia Picha ambazo umepiga afu umezisambaza au umezipiga tu unaenda kuzitumia kwa ajili ya nini? Umezisambaza wapi? Zimeleta athari gani kwa huyu mtu? Kwa sababu tunaona picha nyingi za ajali kwenye mitandao.
Naam.
Na tunaona jinsi ambavyo watu wengine watasema hivi, mwingine atasema hivi, mwingine atachukulia hivi. Na pia leo watu wana ujuzi sana hata wa kufanya vitu ambavyo tunavisema editing.
Naam.
Wengine wakatumia ikawa ni utani, wengine vitu vingi vingi tofauti. Kwa hiyo mimi na mshauri Paulo kuangalia always kitu cha kwanza. Hapa sizungumzii sana sana kisheria, lakini kiubinadamu, angalia kwanza ni kwa nini umeipiga hiyo picha na baada ya kuipiga umeipeleka wapi, na huyo mtu akaja kuiona hiyo picha yeye atajisikiaje?
Naam.
Hapo tunarudi tena kwenye haki ya muhusika wa taarifa binafsi. Kwenye sheria ni sehemu imeandikwa sehemu ya 6.
Naam.
Na mshauri kaka Paulo aende akasome hiyo sehemu ya 6, imeelezea kuanzia kipengele namba 31 na kushuka chini. Kwa sababu iwapo huyu mtu akaja kuiona hiyo picha na hakutoa ridhaa na hakupenda, yeye ana haki ya kwenda kufungua shauri mahakamani kwamba mimi muhusika, hiyo ni picha yangu, ni mwili wangu, picha imepigwa imepelekwa kule, haki yangu mimi imevunjwa. Kwa hiyo ndo kitu cha kufikiria cha muhimu sana.
Naam.
Naweza nikajibu hivyo kwa kifupi ili tuweze kupata majibu mengine na maswali mengine pia.
Wangwe, karibu. Na kwenye kupiga hapo mtu anaweza kusema baadaye akija akibanwa anasema mimi nilikuwa natoa taarifa tu kwamba kumetokea. Kwa hiyo kuna mianya mingi anaweza akimbia.
Aonyeshe evidence kwamba alitoa taarifa na alipeleka taarifa kwa nani.
Aha. Aha. Haya, Wangwe karibu.
Mwanasheria amejibu vizuri, lakini hata kama yule mtu angepoteza maisha, still ana ndugu zake, ana watu wake wa karibu, ambapo unafahamu kuna masuala ya mirathi, wale bado wanaweza wakasimamia mambo yake.
Ndio. Naam.
Lakini kawaida pale unajua unavyomuoffend ile mwake unatoa faragha yake.
Naam.
Kwa hiyo hata kama mtu anaweza asishtaki, jamhuri inaweza ikaingia ikasimama kwa niaba yake.
Nikasimama.
Yes, kwa sababu anaweza akawa ni mtu ambaye labda hana close ones ama hana mtu ambaye akaja mbele, jamhuri inaweza ikasimama kwa ajili ya kumtetea. Kwa hiyo amemshauri vizuri. Kwa hiyo kaka Paul aangalie kwamba ile intent, wanasheria wana kitu kinaitwa mens rea, alikuwa ana nia gani?
Nia gani?
Ukiangalia mara nyingi ni ule mhumko tu, alafu mtu anapiga anataka awe wa kwanza kutuma, aonekane kama yeye ndo alikuwa wa kwanza kuipost. Kwa hiyo sio jambo zuri. Na katika hii sheria tunasema kwamba inakuja kutengeneza jamii ya wastaarabu.
Naam.
Sasa hilo jambo sio la kistaarabu. Kwa wakati mwingine mtu mwingine anaweza kaa inampa psychological distress.
Naam.
Umeona, mtu mwingine anaweza kaa labda ni huyu ni mwenza wake, mwingine mtoto wake.
Naam.
Kwa akiona tu ile anapata shida. Sasa akianza kusema kwamba amlipishe yule hiyo shida anayompa mara nyingi nyingi, anaweza akaweka figa ambayo hata inaweza isiwe ya kawaida.
Naam. Naam.
Yeah.
Kuna cha kuongeza mkurugenzi mkuu kwa Bwana Paul?
Nafikiri hilo limeelezwa vizuri sana, na kimsingi tu hata kwa kuelewa kama tunasema kwamba anayelindwa ni mhusika wa taarifa binafsi.
Naam. Naam.
Huyu mtu anayetaka kuposti hiyo picha ya aina ile ya huyu mhusika, na tunaona na wengine wanaposti picha hizi za watu, labda huyu sijui aling'atwa na nini, sijui huyu alifanya nini, unaziposti.
Naam.
Kwenye nchi ya kistaarabu, hayo ni sio matumizi bora ya mitandao yetu, kwa sababu mtu ambaye ndio atapata shida zaidi ni yule mhusika wa ile taarifa. Sasa kiutu tu unapoamua kwamba sasa naziposti hizi taarifa hizi, hatua ya mwisho upate nini cha maana?
Naam.
Haiwezi kuwa ni nchi ya kistaarabu kama tunaposti kitu ambacho kinavunja faragha ya mtu mwingine, hata kama isingekuwa kwa mujibu wa sheria hii, lakini bado tayari kistaarabu tu sio utaratibu wetu wa Kitanzania.
Faragha. Naam. Naam, naona tuendelee kupokea simu hapa. Naam, halo, nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Saadi Zuberi, napiga simu kutoka Dodoma.
Karibu sana kutoka Dodoma.
Asante sana. Mimi maswali yangu yalikuwa ni machache.
Ndio.
Kwanza tunajua nchi za Kiafrika mara nyingi katika kuanzisha vitu kunakuwa kuna changamoto kwanza za bajeti, alafu pili the way vile ambavyo tunaweza tukaintegrate sheria zetu na sheria za kimataifa, kwamba pale mtu ambapo anaweza akafanya kosa, let's say mtu yuko kwenye Instagram ama yuko kwenye Facebook, Sasa ni jinsi gani tume imejipanga kuhakikisha kwamba huyu mtu anaweza akashughulikiwa vipi?
Naam.
Kwa sababu tumeona watu wengine wanajificha kwa sababu yuko nchi nyingine anafanya hilo jambo kwa sababu anajua kwa sheria za Kitanzania labda kutafuta au kupata inakuwa ni vigumu.
Naam.
Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, kwenye hii mitandao kuna kuwa kwenye, kwa mfano hapo kwenye tovuti kunakuwa kuna zile background application ambazo zinakusanya taarifa, mtu wa kawaida hawezi kujua kwamba taarifa zake zinakusanya.
Ndio. Naam.
Sasa ni jinsi gani tume imejipanga kuhakikisha vitu kama hivyo vinaweza kwa yule mtu ambaye ni layman kabisa, hajui mambo ya teknolojia, kwamba anapoingia kwenye mtandao fulani hajui yeye nini kinakusanywa, na tumeona hizo zinatumika sana kwenye upande wa kibiashara.
Naam.
Sasa ni vipi sheria zetu zinaingiliana na sheria za kimataifa kuhakikisha kwamba wale wenzetu wako kibiashara, na unapoingia unaingia voluntarily, kwamba wewe mwenyewe umekubali taarifa zako zikusanywe.
Naam.
Sasa wamejipanga vipi kuhakikisha kwenye mifumo kama hiyo ambayo mingi ni ya kimataifa, kwa kweli kwa kutengeneza data protection wanaweza wakasaidia katika hizo taarifa, kwa sababu kuna kibiashara, alafu pia kuna ile tu mtu anaweza kukusanya data tofauti. Kwa mfano kwenye research fulani kuna survey zifanyika.
Naam.
Sasa ni vipi tume imejipanga kuhakikisha mambo kama yanayofanyika ili tuweze kupata elimu na watu waelimike zaidi kwenye mfumo huu?
Haya, nakushukuru sana. Asante sana. Simu ya pili leo Dodoma wana bahati. Tuanze kumjibu wakati wengine wanaweza kupiga simu ukauliza, na tupokee simu nyingine hii. Naam, halo, nani unapiga simu kutoka wapi na karibu sana katika Mizani. Oh, simu yake imekuwa bahati mbaya. Anasema kuna application zile mtu anakuta anatumia bila kujijua, taarifa zake zimekusanywa. Lakini anasema kwamba kuna wengine wako kwenye mitandao anaweza akakiuka sheria, haki za mtu binafsi, lakini yuko katika maeneo tofauti. Kwa namna gani sheria hii ya kulinda taarifa za mtu binafsi inaweza ikamtia hatiani ama ikamshughulikia huyu? Ngoja tupokee simu alafu kisha tutayajibu hayo. Halo, kwenye line ya simu, karibu katika Mizani. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Shukuru Po.
Naam. Shukuru, karibu.
Asante sana. Napiga simu kutoka Mwanza.
Naam, karibu sana.
Asante.
Karibu sana Shukuru, tunakusikia.
Ni kwanza kuweka kumbukumbu vizuri,
Ndio.
tamko la ulimwengu la haki za binadamu ni mwaka 1948.
Karibu, endelea, tunakusikiliza, endelea tu moja kwa moja.
Na sasa pili, na kwa kweli naipongeza serikali kwa kutuletea tume hii. Sasa na maswali machache alafu na ushauri.
Naam. Karibu sana.
Swali langu moja, wanaposema tume hii iko huru, nini kipimo cha uhuru wa tume hii? Pili,
Naam.
mtu anapokuwa amevunjiwa haki zake za kisheria, ni tume ndiyo ina mamlaka ya kushtaki au ni mtu binafsi ndiye anashtaki? Na kama tume ina mamlaka ya kushtaki, wanashtaki tume, yani wana kitengo cha prosecution au wanatumia ofisi ya DPP?
Tunakushukuru sana. Asante.
Na mwisho kabisa,
Okay.
mimi ni mhadhiri, nilikuwa na shauri kwamba watakapotokea wamekuja Mwanza, mimi nafikiri kama nilivyosema ushauri wangu kwamba watumie vyuo vikuu
Naam. Naam.
kuanzisha clubs za wanafunzi, wasaidie sana kuelimisha, maana vyuo vikuu ni mahali ambapo watu wengi wanakuja na kutoka, wanakuja na kutoka, wanakuja na kutoka, na kuna hiyo changamoto kubwa wanazuoni, wasomi wengi wa vyuo vikuu wamekuwa wepesi sana kuposti vitu.
Naam.
Mimi ni mfano, ni mlezi wa club ya anti-corruption.
Picha zangu wanaweka kwenye mtandao kuomba TAKUKURU inapokuwa imetangaza pasipo kuniuliza. Ni wachache sana hasa wanaosoma sheria ndio angalau wananiuliza, sawa, naomba picha yako tuweze kuposti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naona ipo haja ya kuanzisha association club ya wasomi vyuo vikuu ili waweze kuisaidia tume hii kuwaelimisha sana watu, kwa sababu kwa kweli kazi ya tume hii imelenga kufanya jambo zuri sana, kulinda haki ya faragha ya mtu, ambayo ni jambo la msingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Asante sana.
Nakushukuru sana Shukuru kutoka Mwanza, amejitambulisha kuwa ni mhadhiri na maswali yake yako vizuri hapa. Nadhani tu yajibu haya kwanza kabla tujaendelea, manake watu wawili wameuliza maswali yanayoendana. Wa kwanza kaulizia kuhusiana na watu ambao kwanza application hizi program tumizi ambazo anaweza kujikuta mtu wakati anatumia anakusanya taarifa zake bila kujijua. Lakini ya pili akasema kwamba ile mitandao ambayo tunaitumia endapo mtu atakiuka haki ya mtu mwingine, sheria zilizopo na kwa namna gani zitamshughulikia. Tuanzie hapo, tuanze na Wangwe.
Labda ninachoweza kusema,
Karibu mkurugenzi mkuu. Naam, naam,
jambo la kwanza kwenye hizi search engine ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuposti hayo mambo, na unaweza ukaona kwamba hata ukikuta Instagram utaiona Facebook na utaiona WhatsApp, kwa sababu unatakiwa pia uwe unajua ni nini kinachoendelea on the back end.
naam,
Watu wameuziana, na kwa maana hiyo unaweza kukuta hizi taarifa zina synchronize. Lakini hizi ni taasisi pia za Ulaya, na kule kuna GDPR kama tulivyosema, nayo ni sawa na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo inazitaka hizo taasisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na consent katika swala la zile taarifa zako zinazotolewa.
naam,
Na hizi application zote zinazojengwa, tunasema kwamba zinajengwa kama hizi search engine zitazichukua kama Google au nini, au kwa mfano kwenye Google Store itahitaji kuona ina comply, inazingatia mambo ya ulinzi wa taarifa binafsi.
naam,
Katika zile hizo application lazima kutakuwa na kitu ambacho utatakiwa kutiki kuonyesha kwamba umeconsent, yani zile umeridhia. Lakini kwa jinsi ambavyo watu wengi kwa sababu hawana ile kitu tunaita ni hygiene au ni tabia ya kuzingatia usalama wako unapokuwa mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umetiki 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 na hiyo umetiki. Sasa ukiwa umetiki kule itasoma kwamba uliridhia hizo taarifa zitumike namna hiyo. Na ndio jinsi ambavyo taarifa zetu wakati mwingine tunajikuta ziko kwa mazingira hayo. Na aliongelea pia swala la jinsi watu wanavyoweza kufanya haya mambo kwenye mitandao.
naam,
Kama nilivyosema, kuna aina mbili hapo za msingi sana kuweza kufanya, na hasa kwenye hizi akaunti, iwe ni TikTok, iwe ni Instagram, iwe ni nini, kuna jinsi zile akaunti zinavyofunguliwa.
naam,
Kitu cha kwanza ni kwa mtazamo huo huo niliosema kwamba labda uliridhia kwa kujua au kwa kutokujua, hiyo inaweza ikatokea. Lakini kuna swala la watumiaji wa mtandao ambalo wale umewaaccept kwamba ni marafiki zako, au mimi kwa sababu tu ni rafiki kama alivyokuwa anasema mwanasheria, ninaona kama hivi tulivyokaa hapa, mimi nachukua hizo picha naziposti kwangu pale kuonyesha kwamba tulikuwa pale, lakini sikumuuliza kwamba bwana, hizi picha tutaziposti au kwenye sherehe au kwenye harusi.
naam, naam,
Sasa hilo linaweza kuwa ni kosa kulingana na yule ambaye taarifa zake zilizopostiwa na hakuridhia. Na ndio maana hizi kesi nyingine hata za yule mtoto aliyekuwa anaongelea haikuwa kesi against tume, ilikuwa ni kesi against mzazi aliyeposti, na ilionekana ni criminal au ni kesi ya madai, kama kesi ambavyo ningekuwa nimekudhalilisha katika ardhi ya kawaida na bila kwenda kwenye mtandao. Kwa hiyo ni lazima tujue demarcation ya tume inafanya mpaka wapi. Lakini kimsingi jambo kubwa hapa tunaloliona, ndugu mtangazaji, ni kwamba Watu waga tuko wavivu sana kusoma zile.
Naam.
Na si hapo tu, tuna changamoto pia hata kwenye mabenki kwamba unaposema utatumia sim banking, unasema ndio. Tukupe taarifa zako kutumia sim banking, ndio, kwa sababu si unaziona zile fonti waga ziko za sita offline zile. Inakuwa page kama sita hivi zile. Lakini mwisho utaambiwa tu ukisaini hapa ndio tunakupa ATM yako. Lakini zile ni riski, ile ni mkataba ule unaoonyesha wewe ukishapewa ile ATM kuna riski nyingine zinakuwa shifted kwako ndio utumie ile application ya kimtandao. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye mtandao kuna riski nyingi, lakini ndio maana nafikiri hata hizi sheria zimeletwa kwa ajili ya kumlinda mtumiaji wa mwisho au data subject. Sasa data subject, ili shughuli za kimtandao ziende, kwa sababu kwenye mtandao si vitu vyote tu ni vibaya, kuna vingine vizuri. Sasa na vile vizuri tuvitumie kwa manufaa, lakini ili kuonyesha kwamba wewe una mkakati mzuri, basi ni vyema ukasoma zile term and reference ambazo zinakuruhusu. Na sasa hivi tumekutana na changamoto nyingine pia kubwa sana kwenye our loan lenders, ambapo mtu anatiki kwamba ukichukua huu mkopo wa online inakuwa 20,000, sijui 50,000, sijui shilingi ngapi.
Naam.
Usipolipa kwa wakati, sisi unatakiwa utiki kiboksi kinachoonyesha kwamba unawaruhusu wanaweza kuingia kwenye phone book yako.
Kwa wakati
Sasa kumbuka kwenye hizi smartphone watu wanatunza nani phone book nyingi kwenye Google account au nini. Hizo zote ni application nyingine ambazo zinashirikiana.
zinashirikiana.
Kwa hiyo hatua ya mwisho umeruka siku moja tu, baada ya hapo tena iko automated, inatuma message ya kukudhalilisha kwa watu wote walioko kwenye phone book yako. Lakini kama ungeangalia lile sharti usingekubaliana. Lakini hata hivyo nitoe wito kwamba hicho hakikubaliki, na hiyo ni kosa la kijinai na ni kosa kuhusiana na dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo tunaonya kwamba hilo swala lisiendelee kufanyika na silo swala la kibinadamu. Asante sana. Nafikiri nitakuwa ningejibu hivyo.
Asante sana. Kuna yule ambaye amezungumza uhuru wa tume, kwa namna gani ni huru, falsafa ya kuwa kwamba ni tume huru.
Yeah, hilo mimi singependa kulijibu moja kwa moja.
Naam.
Niko interested zaidi na hili la ambalo alikuwa anaelezea za apps na nini, kwa sababu ni ambalo linagusa watu moja kwa moja na ndio linahusu faragha.
Naam.
Hii structure ya uhuru na nini sio ya ku I add sana value.
Naam.
Kwa hiyo ameongea vizuri sana mkurugenzi mkuu hapo, na kuna kitu kinaitwa consent, lakini kuna kitu kinaitwa informed consent. Nadhani ndio alikuwa anasema pale kwamba wakati mwingine unaridhia bila wewe kujua umetoa ridhaa. Kwa hiyo hili ni wito sasa kwa watumiaji kwamba watumiaji wanasema kuna you have your rights, lakini you also have your responsibilities, kwamba ilibidi huo unajua, you ought to have known.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu sasa mtu awe anaangalia zile anazotick.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya apps tulikuwa tunapita 2 days ago, nilikuwa na vijana wangu huwa tunafanya crawling kuangalia bwana, hawa jamaa wasija kama wanasema consent, kumbe wao tayari wamefanya kama vile ni default feature.
Naam.
Tukakuta some apps zimeweka default feature kwamba yani they collect your phone book, yani na hawakuulizi. Sasa they take advantage ya ile general assumption kwenye umbrella kwamba inaonekana tu kwamba huyu atakuwa ni consent zote kwa pamoja, lakini kumbe kwenye consent haipo, lakini huku tayari ana collect the information. Kwa hiyo kazi mojawapo pia ya tume itakuwa ni kufanya utafiti na ufuatiliaji wa nyenendo za ulinzi wa taarifa za watu. Kwa watakuwa wana crawl, wanaangalia hizi apps zinatumiaje taarifa. Ukienda kwenye tunaita kitaalamu back end, yani kule nyuma. Hii simu yako unaona kwa mbele, lakini kuna nyuma kule.
Naam. Naam. Naam.
Unaangalia ile mitambo imewekwaje ile. Sasa kuna baadhi ya vitu vingine hawa watu ambao ni wakusanyaji au wachakataji wana take advantage kwamba kwa sababu watu uelewa wao ni mdogo na ile assumption tu kwamba atakuwa alitiki tu, but some of them hata kama ulitiki haikuwepo, lakini huku tayari wanachukua zile taarifa. Na kuhusu kwamba ipi sasa ni issue ya tume na ipi ambayo issue haimuhusu tume, kuna clause pale kwenye sheria, sikumbuki exactly ni kifungu kipi, lakini kinasema tume itafanya kazi na mamlaka nyingine.
Naam.
Kama alivyosema pale mhadhiri kwamba kuhusu prosecution, je, watatumia DPP?
Naam.
Yes, that will be the case.
Sasa
Lakini pia kuna wakati ambapo itabidi waende wakamchukue mtu labda wamshikilie. Hiyo sasa kazi ya polisi. Kwa hiyo maana watafanya kazi na polisi. Kwa hiyo kile kifungu kinaruhusu wao kutumia mamlaka mbalimbali kutegemeana na issue.
kwenye
Kama ni issue ya rushwa, then watadili na TAKUKURU. Kama ni issue ya kikodi, then watadili na TRA pamoja na polisi.
Naam.
Kwa hiyo ni kweli kwamba tume kama tume haitafanya kila kitu. Hii sheria inafanya kazi as kama nchi. Yaani ile kila mmoja anafanya kwa mandate yake. Na tume unakuta wanawasajili hao wakusanyaji na wachakataji. Kwa hiyo zile offenses ambazo tume itakuwa ina deal nazo ni zile offenses ambazo huyu mkusanyaji amekiuka msingi fulani wa ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam.
Kwa hiyo itafanyika uchunguzi. Lakini swala ambalo tume itakuwa interested nayo ni swala ambalo linahusiana moja kwa moja na swala la ulinzi wa taarifa binafsi. Wakati mwingine inaweza isiwe direct, ikawa inahusiana na mambo ya cyber. Ndio maana mwanzoni wakati naeleza nilisema kwamba hizi sheria ni pacha. Hizi sheria zote tatu, sheria ya makosa mtandao, sheria ya miamala ya kielektroniki na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. They work together. Yaani kuna wakati inaweza ikagusa throughout zote tatu.
Naam.
Kwa sababu huku kwenye taarifa binafsi watatambua huyu taarifa za huyu mtu, lakini hapo hapo labda mtu kapiga picha hiyo, kama sijui msiba umetokea, amepiga picha ametuma, inamaanisha kwamba kuna kitu kwenye cybercrime pale.
Naam.
Lakini sasa atauwasilishaje mahakamani? Inabidi awe na utaratibu wa kuwasilisha electronic evidence. Ile kuna ile sheria ya miamala ya kielektroniki. Kwa hiyo utaona inakata cross. Yaani kwa hiyo inakuwa inategemea situation, scenario na scenario, case by case.
Naam.
Yeah, kwa hiyo zinatumika interchangeably.
Ama ametukumbusha juzi hapa Tume ya Haki Jinai ilizunguka na ilifanya kazi yake, na miongoni mwa mapendekezo ni swala la ukamataji. Taasisi yenye sifa ya kufanya ukamataji ifanye ukamataji, yenye sifa, kila taasisi ifanye kazi kulingana na kanuni zake. Sasa naona asije akarudisha kwamba tume ya kulinda yenyewe iende sasa ikafanye kazi ya DPP, ikafanye kazi ya polisi
Huo ushauri wa tume huo ndo wenyewe na ndio njia yake.
Naam.
Lakini kuhusu ile ya ushauri wa mhadhiri kuhusu student clubs nimeupenda sana na tutauchukua na naamini tutaitumia.
Naam. Naam.
Lakini pia tuko open kwa ajili ya njia mbalimbali kwa sababu nchi ni kubwa, watu ni wengi.
Ni kubwa.
Lakini the idea ya students pale, kwa sababu watu wengi wanapita na wale at least ni intellectual, ni rahisi wao kuelewa na kuibadilisha katika namna ambayo inaeleweka kwa watu wengi.
Naam. Na hata akirudi nyumbani kwenye jamii wanajua msomi amerudi, ni rahisi kuwasaidia huko.
Balozi mzuri. Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Naam. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi ni Mizani, na hii leo tunazungumza moja kati ya mada muhimu sana, ulinzi wa taarifa binafsi. Na Tanzania imepiga hatua kubwa kuwa na sheria, lakini kuwa na tume ambayo kazi yake ni kuifanya hiyo. Na taarifa binafsi ziko katika minajili tofauti, ziko zile ambazo katika matibabu, ziko zile ambazo ziko katika ni binafsi kwa matumizi mengine, lakini ziko zile ambazo zinatumika katika mifumo ya kidigitali ya fedha au vitambulisho na vitu kama hivyo. Lakini pia kupitia taarifa hii umeona kwa namna gani Tanzania ina nia kubwa ya kuunganisha taarifa zote muhimu katika eneo moja na ambalo sasa litamtambulisha mtu. Kwa hiyo litaondoa sasa kila ukifika mahali huyu anakutaka taarifa zile zile ambazo umetoka kwenye taasisi nyingine kuzitoa. Na kama unakumbuka, mwenye mamlaka raia nambari 1 amezungumza sana kwamba nia yake ni mifumo kuunganishwa ili kuhakikisha kwamba angalau utambulisho unapatikana. Na tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, bado dakika chache sana, lakini tuzungumze. Kazi ni kubwa inaonekana, tumezungumza hiyo. Lakini pia elimu ya Watanzania kufahamu na yenyewe inahitajika sana, kwa sababu pia sisi ni mataifa yanayoendelea. Teknolojia tunayapokea hivyo tunaipokea, licha ya kwamba watu na wamekwenda shule, lakini bado ni vitu vigeni ambavyo wanazidi kuvitizama. Mkakati ukoje, mkurugenzi mkuu, wa kuhakikisha kwamba tunafika mpaka kule chini ili waielewe kwa kina, lakini pia mtumiaji aelewe haki yake, ili akiona mambo, ili yeye aweze kuhoji kwamba hapa natakiwa niulize ama hapa natakiwa nihoji, kwa sababu mara nyingi mwananchi wa kawaida akienda kupata huduma anaenda na hofu na akikuta yule mtoa huduma naye ana lugha fupi fupi, basi naye anapata wasiwasi kwa sababu ana shida. Hiyo hasa mtu kujua haki yake. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Amini.
Naam.
Tuna mkakati imara wa kuhakikisha kwamba hii elimu kwa umma inawafikia walengwa, na hii tunatumia njia mbalimbali zikiwepo hizi media.
Naam.
Tunatumia media mbalimbali kama hizi television, radio, lakini pia tuko kwenye mtandao kwa kutumia zile platform zetu za online ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi kwa kiwango cha kutosha.
Naam. Naam. Naam.
Lakini na platform nyingine zinazotokea pia na sisi tunaalikwa kwenda kuongelea dhana hii kwenye zile platform nyingi nyingi za kuelimisha.
Naam.
Na tunavyoendelea kusonga mbele tutafika mpaka kijijini kwa ajili ya hizi katika nani elimu kwa umma.
Naam.
Kwa hiyo tuna mkakati wa elimu kwa umma ambao wa sasa hivi tunaenda nao mpaka tarehe 30 Juni, lakini baada ya hapo tutaanza kwa mwaka mpya wa financial year.
Naam.
Tunapoanza bajeti yetu itakapoanza imetengewa hiyo kazi, kwa sababu kazi kubwa ya tume kimsingi katika jinsi ilivyo ni elimu kwa umma, ni elimu kwa umma.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ni kazi endelevu.
Naam.
As far as tume ipo, kazi ambayo tutakuwa tunaifanya na mikakati yetu ya kila siku ni kufundishana na kuelimisha umma, na ni lazima iwe hivyo.
Naam. Kazi yake itakuwa siku zote ni elimu. Naam.
Nafikiri unaweza ukaona kwamba tunapoongelea teknolojia inabadilika kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanafanyika leo, kesho yanaweza yasifanyike. Lakini unaweza ukaangalia pia jambo pia linalohusu ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam.
Ni jambo mtambuka.
Naam.
Ni jambo mtambuka ambalo kuna mambo mengi yanayoendelea nyuma ya pazia kama tulivyosema, lakini hatua ya mwisho lengo lake ni kumgusa mtu na taarifa zake binafsi.
Naam.
Kwa hiyo hata hayo yatakao yakuwa yanatokea, sisi tunatakiwa kulinganisha hili lililotokea litaathiri vipi ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam.
Unaweza ukaona sasa hivi tunaongelea habari ya akili mnemba na mambo yake yanayokuja pia yanaathiri jinsi hizi taarifa zitakavyochakatwa na kila kitu.
Naam.
Lakini pia unaweza ukaangalia teknolojia katika swala zima la mambo ya fedha.
Naam.
Tunaongelea sasa hivi kuna blockchain technology ambayo hapo tunakuja na cryptocurrencies, digital currencies za kutosha.
Naam. Na yenyewe inakwenda kasi.
Na kila siku hayo mambo yanaibuka, na hizo ni challenge pia hata kwa Central Bank yetu, kwa BOT.
Naam.
Kwa hiyo kama ikitokea hivyo, hatua ya mwisho tunayemwangalia ni huyu customers ambaye anashughulikiwa.
Analindwa kwa namna gani?
Yes, ataendelea kuwa na uhakika namna gani kwamba faragha yangu inatunzwa na teknolojia inavyobadilika. Sasa sisi kama chombo cha kuangalia huu ulinzi wa taarifa binafsi unafanyika, basi lazima tujikite kwenye elimu kwa umma.
Naam.
Ni elimu kwa umma, lakini pia tuwe tunaona jinsi inavyobadilika, na ndio maana utaona kimkakati katika muundo wetu tuna kurugenzi kabisa inayoshughulika na utafiti unaohusiana na maendeleo ya kiteknolojia na kuona ni kwa jinsi gani unaathiri faragha ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia tuna jambo la kuangalia uzingatiaji wa sheria, compliance.
Naam. Naam.
Na hii sasa ndio tunaangalia hawa wachakata taarifa na nini, lakini vitu vyote hivi vinaangaliwa ikiwa ni sehemu ya msingi ambayo ndio huko tunaweza tukaona taarifa binafsi zinaweza zikavuja. Lakini pia tusiwaache wale ambao wanachakata taarifa bila kuhusisha mtandao. Na huko ndio kuna uharibifu mkubwa sana wa utunzaji wa taarifa binafsi. Unaweza ukakuta cheti chako kimefungiwa maandazi. Unaona? Kwa hiyo hata zile taarifa ambazo wanaziandika, kwa sababu kuna, kwa mfano kwenye maloji mengine hawana ile mfumo, lakini wana daftari lao wameandika pale.
Naam. Naam.
Na ndio maana unakutana na changamoto kama zile kwenye hizi taasisi. Mtu anafuatilia labda kwenda kushughulikia PSPF, anaenda pale anaandika jina lake kwamba anaenda hapo, kumbe kuna mtu amempa mtihani mwenzake pale, bwana wewe unanipigia, nitakupa 10,000 kila siku, zile page.
Naam. Naam. Naam.
Ndio baada hapo anaona wote walioenda ni wastaafu. Kwa hiyo zinakuja zile message za kitapeli, bwana mimi ndio nashughulikia jambo hili.
Za kitapeli zile.
Kwa hiyo hata kule kwenye offline nako pia Umakini uongezeke kuanzia katika wale wanaoshughulikia, wale wanaochukua taarifa zao, na kwa wananchi pia wajue kwamba hizi taarifa zinachukuliwa kwa ajili ya kitu gani, na utunzaji.
Naam. Naam. Na kwenyewe.
Sio ile daftari lililoandika taarifa za mtu ziko wazi na kila mtu anafika pale anaweza kuangalia kila kitu kinachoendelea.
Naam. Naam.
Pawe na usiri ya hudumiwa mtu mmoja, baada hapo hiyo taarifa iwekwe pale, lakini wajisajili na kuzingatia kwamba hizo taarifa pia zinatunzwa.
Naam. Zinatunzwa. Mtazamaji wa Wakati ni Ukuta, tumekaa hapa na tuliyozungumza kwa umuhimu wake, unaweza ukafikiri tumekaa dakika 30, lakini tunakaribia kutimiza saa 2 tukiwa hapa tukiyazungumza haya. Najua mwendo wa elimu kwa umma ndio umeanza na haya yote yalikuwa muhimu, na bila shaka umuhimu wake umeuona, na naweza kusema tume kusema kweli imekuja kwa wakati katika kipindi ambacho taarifa binafsi ni muhimu zikatunzwa zikalindwa na sheria, lakini pia ikawepo tume inayosimamia haya. Bila shaka umenufaika, na leo imekuwa ni sehemu ya kwanza ya elimu na itaendelea hivyo, na bila shaka uliopo hapo utakuwa umeendeleza mjadala pale ilipo ili kuhakikisha kwamba walau unatambua haki yako na wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kuhakikisha taarifa zako binafsi zinalindwa. Na mambo ya mitandao, kuhakikisha kwamba kabla hujajisajili ama hujaingia popote, umakini unahitajika kwa sababu wewe ndio mwamuzi wa kupeleka taarifa zako huko. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba unalinda taarifa zako binafsi. Mengine tume ipo inayasimamia na inahakikisha kwamba itayalinda. Tumekuwa na mjadala mzuri katika Mizani ya leo ambao tulikuwa tunatazama dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, na hapa studioni tulikuwa na Emmanuel Lameck Mkilia ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Hawa ndio wenye dhamana. Tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi.
Asante sana, asante sana.
Naam, sambamba naye tumekuwa na Bi Rachel Magege, yeye ni mwanasheria mtaalamu wa taarifa la ulinzi binafsi, na kama umefuatilia amewasemea sana nyinyi hasa mnaotoa hizo taarifa kuhakikisha kwamba mnazitunza. Bi Rachel, tunakushukuru sana mwanasheria.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Lakini sambamba naye tumekuwa na Stephen Wangwe, yeye ni mkurugenzi wa usalama mtandao na mawasiliano kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hawa ndio waliochakata sheria na kuhakikisha kwamba inakuwa. Kwa hiyo Waziri Nape tarehe 3 wakati anasema leo na furaha sana, nyuma yake walikuwa watu ambao wamehakikisha kwamba mambo haya yanakuwa. Kwa niaba ya jopo zima la TBC kuhakikisha tunakuletea kipindi cha Mizani, niwashukuru sana, na kwa niaba ya mwenye dhamana ya kipindi hiki Daktari Ayubu Rioba Chacha ni kushukuru sana kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine, asante.